Check one, two, one, two, one, two. Mic check one, two, one, two, one, two. Let's get it. Mic check one, two, one, two, one, two. Let's get it. Where y'all at? Hey, hey. Share this live, share this live, man. You know how we do it. VOO TV Prime Time Show, we right here. Karibu, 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 karibu. East Coast, West Coast, where y'all at? Share, repost, share, repost. Hey, hey, there. My freestyles are going crazy right now. They're going crazy with my freestyles right now. Let's get it. Hey. If you're joining this live, let me know where you watching from. Let me know. Just show love in the comment section, man. Hey, where y'all at? Hey, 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 where y'all at? Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. That's the freestyle of the year. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Hey, we're gonna get started. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Yeah. Atĩa, atĩa? Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Where y'all at? Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Song of the year. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Wanjiku. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Gacheri. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Pull up, pull up, pull up, pull up. Pull up, bro. Pull up, bro. Pull up, bro. Pull up, bro. Karibu, karibu, karibu. We're gonna take this all the way.
Vic,
FK. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Hey. Nyokabi, ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Who's next? Ngũhikie, tũthiĩ. Actually, I'm gonna be freestyling this song. I'm gonna be freestyling, and then ladies, you drop your name in the comment section, okay? I'm gonna call your name. Okay, let's go. One more time. Bang, bang. Hey, kudade, hey, kuda, kudade, hey, kudade, hey, kuda, kudade, hey.
Twende.
Where y'all at? Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Hey, hey. Wanjiku, ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Hey. Atia, atia. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Hey. Atia, atia. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Ngũhikie, tũthiĩ honeymoon Russia. Ngũhikie. Pull up, pull up, pull up, pull up. Naambianga watu, universe is the most powerful thing in the world. Universe is the most powerful thing in the world. I've been talking about this Russia, Russia thing the last couple of years, right? I'll come here, do my freestyle. Then turns out, every time I come on my live, I've been wearing my smart glasses for the longest time. And then guess what? Kenya, you have decided to make the wrong guy famous. Ain't that crazy? Ain't that crazy? For the last couple of years, I keep on telling the story of Russia, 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 right? I talk about that, right? The next thing, for the last couple of months, I've been wearing my smart glasses, right? And to make things crazy, of course, I was in Russia 2011. I was in Russia 2011. Justus, unaturecord, si ndio? What I do with my smart glasses up to me. Then I wake up in the morning and then boom, the whole world is talking about Russia, bro. The Russian guy. Wakenya, you've decided to make the wrong guy famous. You can't make this shit up. So here I've been talking about Russia, Russia. Here I've been doing this freestyle. This freestyle, I've been doing it for the longest time. One more time. Hey, hey, hey.
Vic, Twende.
Ngohikie, Tothie, honeymoon, Russia. Hey, hey. Ngohikie, Tothie, honeymoon, Russia. Wanjiku. Hey, Ngohikie, Tothie. Okay, let me show you. Wacha wana ushamba. Miss D is saying, hata wewe unaona umevaa smart glasses. I've been wearing these smart glasses the last 6-7 months on my live show. I've been having these smart glasses for 6-7 months. But now is when you realize, oh, na hizi glasses za VOO TV ni smart glasses. Wewe ni mshamba, rudi Facebook. Oh. Sasa unajua. Sasa unajua. For the last 7 months. Huh? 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 Tatia. Ngohikie. Oh yes. And actually, looks like I have to take my Kenyans through a whole session of how smart glasses work. Ngohikie, Tothie, honeymoon, Russia. The last 6-7 months, I've been coming on my life with these smart glasses. Sometimes actually, nikiwa live, nikiongea, news nimesema kitu, zinaanza kuongea, naanza kusema stop. I'll say stop, stop. Because these are AI smart glasses. And yes, Gakware. Kwa sababu sasa unajua, finally you know. Watu wa mshahara. Finally, you know. Finally, hey. Hey, am I lying? Ile ushamba iko hii Kenya walai. Ushamba. I'm the perfect guy to tell this story. How many of you who are watching this live have been to Russia? I was in Russia in 2011. Shout out to DJ Mustafa. I performed in Russia in 2011. Did a big show in Minsk. That's what they call White Russia. Oh yeah, ni client funguka. Yes, na niliwagongea. So Kenyans don't feel like that you are not represented. Nilipo na niliwagongea. I mean lying. So who's in the best position to tell a Russian story? How are we going to talk about this? Come here. Let me give you some facts about. First of all, I'm going to tell you my own experience of being in Russia and how it was. And we're going to look at this story.
Angalia mwingine. Nauliza kama usipoivaa ukiziweka chini zinaendelea kurekodi. So let me ask you, VOO TV family, Washamba, Wamoshadha. I've been wearing these glasses the last 6 months. But now all of a sudden you're talking about smart glasses. This is nothing new. You're making smart glasses look like ni kama Mungu ameteremka kutoka chini, kutoka mbinguni akakuja huku juu, huku chini. You're talking about smart glasses like it's a coming of Jesus Christ. Omoshadha. And you wonder why mnagonga gongwa huku. Actually, let me see. I'm gonna make a whole stand-up comedy show with this story. Ni machida, ni machida. Crazy shit. Kenya, Africa, you've made the wrong guy famous. Matako zetu. Even, you know, like what's crazy? Like I'm watching like some of these TV stations. The smart glasses. Ai. Tutigiria goma. We've been wearing these smart glasses for long, and this is nothing special here. And yes, I record videos, I record audio, I record everything. They're very good, by the way. But stop praising these smart glasses like it's something that is the new invention in the world. Matako zetu. Kenya, you've decided to make the wrong guy famous. Nilikuwa wapi? Where was I? Where was I? I was in Russia, 2011. Let me tell you something. So actually, I had gone. Let me tell you my experience when I went to Russia, okay? I was in Minsk. It's called White Russia. White Russia. I had gone to perform, right? It was me and a friend of mine called DJ Mustafa. Shout out to DJ Mustafa in Germany. Cologne City all day. We had a big show in Russia, bro. And we arrived at the airport at Minsk. At the time, I had my Kenyan passport. This is a true story. This is just to kick off. We got at the airport. We step out. So I'm carrying, we had our suitcases. And then back then, we used to DJ with vinyl records. So we had crates of vinyls. Buddha. We get to the place ya control. They take my passport. Back then it was the dark blue Kenyan passport, the cover. And bro, Shadiku anatapiga ngumi. Ngoja, acha, give me some time because nobody can. No one is in a better position to tell a Russian story like me. Me, like I'm here telling it to you. So they took my passport. First off, these motherfuckers don't speak English, right? It's like ile, like broken. Hata fire Waarabu, like it's fucking broken English, right? So I give them my passport. I give them my passport. Wanaangalia passport, waniangalia. Wanaangalia passport, waniangalia. Wanaangalia passport, waniangalia.
Bro, I'm like, is everything okay? Like, what the fuck is going on? We, mind you, we had an interview. We had to leave the airport, go for a press interview. Then from the press interview, which was a TV station, from the press interview, then we had to go to the club and perform. The next thing, I see like 3, 4 other police men coming in the room. Now, mind you, I'm standing at the counter. This is me. In front of me, the lady who's holding my passport at that time, my Kenyan passport. And then he has the cops, 3, 4 policemen behind her. And guess what they're doing? They're just looking at me. So I kept on asking them, what the fuck is wrong? Like me, I'm going off now. Now I'm getting agitated. Now I'm agitated. What is wrong? And they're communicating. So they start communicating in Russian. They just talk in Russian. Whatever the fuck they're talking about. Bro, this is what they did. They take right in front. I'm standing right there. I'm standing right there. The lady opens the page where you have your passport picture, your information. You know where you have your passport picture? She takes a pocket knife. She takes a pocket knife, opens up my passport, hapo, place ya picha, ya passport picture, cuts it. Then she's looking if the passport picture on my passport has a stamp on it. All this is happening right in front of me. And guess what? These motherfuckers, none of them is speaking to me in English. They did it. KB, they did it. Now I'm standing here. My boy Mustafa is here. He's also getting checked because he's DJ Mustafa, my friend at the time. He's Turkish, right? He's getting checked. They getting checked. But none of them were talking to me. None of us, no one is talking to me in English. It was the most embarrassing treatment I've ever received in any country. Now I'm telling Mustafa, I'm like, man, fuck this. We could have stayed in Germany. Fuck now I'm angry. I'm going crazy. Nimekasirika, niko na makasiriko zangu. I'm like, ah, what the fuck is it? But the thing is, the good thing is, we were being paid good money for the show. Telling you true story. And talk about Russia, Uncle Steve, Russia, White Russia. So that was at Minsk airport. And check this out, bro. Check, this is crazy. After an hour, we landed in Minsk at the airport at 5:15, 5:20 p.m. We are supposed to be having a press interview at 7 p.m. 7. TV station, radio stations, everything. And after 1 hour, I'm like, no, we ain't gonna make it. Now it's 40 minutes left. We ain't gonna make it to the interview. And this event had been promoted the whole, like they were pushing it, they were pushing it, they were pushing it. Like DJ MC, DJ Mustafa, MC Kenal coming all the way from Germany, blah, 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 blah. All this shit. Now, luckily, all of a sudden, the Russian guy that had booked us for the event, I hear his voice. And he's like, yo, Knel, Knel, hey, over here, over here, over here. So he comes to the desk and he starts cursing them the fuck out in Russian. I could not understand a word he was saying, but I knew he was cursing them out.
I knew it was, I know, he was cursing them up. But my passport already had been destroyed. Kumbuka walikata, yani walikata hiyo page hapa juu, hapa juu. Wakiinspect passport yangu. At the time I was having, I repeat, I was having a Kenyan passport. How did I know that he was cursing them? Body language. First of all, he was not speaking a low tone. Okay, it's not like he was saying like, "Hey, hey, can I hug you? Can I give you a kiss?" No, he was going crazy at him. And of course, I could hear him talk about TV, like he would say, da, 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 TV. Then he would say, da, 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 interview. You know what I mean? And I'm actually going to talk about, because I'm telling this story publicly for the first time. At that point is when I decided, no, if I go back to Germany, I'm going to get my German passport. That's when I realized, I was like, to have an African passport in a country like this, no way. That's when I decided, if I go back to Germany, I'm going to get my German passport. But now here comes the caveat. Here comes the funniest part of the story. So she gives up, she gives me my passport. All she's telling me is, "Sorry, sorry." I'm like, "Sorry, sorry." I'm like, "You stupid." Like me, I was going, like back then, you think, back then I used to be a bad boy. I'm like, I'm like, "F you, F you, whatever. You fucking destroyed my passport." Anyway, we leave the airport. We step in the car. Check this out. We step in the car. We drive out. We hit the highway. We hit the main highway. Wallahi billahi. I see this big poster, billboard with my picture and DJ Mustafa. Talk about God is a master comedian. Yani nasema yani nimesumbuliwa airport na maburukenge and I'm the superstar in Minsk. There was a billboard this huge with my face, MC Knell, and DJ Mustafa. I look at Mustafa, we start laughing. Long story short, we leave the airport, we go for the press interview. Did the press interview that was amazing. The journalists were good. Again, they're speaking English, but it's heavy. The accent is Russian. The Russian accent is very, very heavy, right? So, but I'm like, no, you know, whatever. Very respectful. We leave the press interview. Listen, we were so late. We didn't even go to the hotel. We went straight to the club. We get to this club, big ass club. It's a big ass club, bro. Big, like big ass club. Of course, it's MC Knell. Any place, yani unaingia place kama unasikia yani wewe ndio unasema. VIP room, everything, blah, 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 blah. First off, and I say this all the time. I say this all the time. I've been to so many countries in my young years. Okay? I've been to so many countries in my young years. But there is no country in the world where you will find a group of beautiful women in one demographic like Russia. Russian girls or Russian women, they are like fucking models. They, listen, listen, I'm talking in terms of beauty. I've never seen that. I'm like, fuck. But here comes the caveat. Wanaume, hakuna watu matako kama wanaume wa Russia. Hakuna. Hakuna. I'm gonna keep on cooking this story. Hakuna wanaume matako kama wa Russia. Alafu walevi, wanapenda pombe, watu. So here we are in the club, we're performing, we're doing the show.
I do my first set, do my second set, do my third set. While I was performing, angalia mwingine ultra. Hizi ni Meta glasses umevaa mzee. Yani right now is when you realize after 6 months, I've been wearing these glasses for 6 months here on my life. Sasa unajua sasa ni move smart glasses. I know shamba Facebook, but anyway, let's continue. While I'm performing, of course, you're a superstar in the country. I had all these girls. All these girls are coming to the, you know, they're coming to the front. Da, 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 da. And I repeat, I'm telling this story for the first time. I hook up with this one lady, beautiful, Russian chick, beautiful. She could speak perfect English. She was good. She told me that she'd been around the world, whatever, whatever, whatever. Anyway, long story short, I mean that, you know, I'm very open about this. I stayed in Russia for, was it 9 days? I was there for 9 days. Went all over Minsk, every place in Minsk. That's what they call White Russia. Wacha nikwambie kitu ingine, bro. Ndio nikwambia, watu ni ma racist ile. And listen, I'm telling this story because I'm sending a message home. Bro, we used to, like, we'll go to a restaurant. We'll go to a restaurant. And she will be telling me, "Oh, you see those men? You see those men there? They're talking about you. They're talking right in front of you. You could even tell the way they are looking at you. They're just looking at you like." And then she said, yeah, she told me, she's like, yeah, she's like, "Nelson, it's because they don't like Russian girls having black men." I'm telling you an organic story of my experience in Russia, White Russia in Minsk. The most racist people I've ever seen in my life, bro. But I repeat, they have the most beautiful women in the world. Me, I've been to every country in Europe. I've been in America. I've seen the world in my young years. I can tell you this. They have the most beautiful women in Russia. But the men ni maburukenge. Hakuna watu wa racist hakuna watu ma racist dunia kama Russians. They are worse. They are the worst. Again, I repeat, someone is asking me, "Oh, you're also wearing Meta glasses." I've been wearing these smart glasses for 6 months on my life. This is nothing. So you never knew. You never knew that. Angalia watu wa Facebook huku, kina Ashley huku, watu wa Mushadha, watu wa Ocha. So now is when you know these glasses are Meta glasses. Ujinga. Ujinga. Mrudi Facebook, mpeleke ushamba Facebook. Kenya, you've decided to make the wrong guy famous. This clown. But I'm gonna talk. I'm gonna talk. So I was in Russia for nine. Okay. Have you ever been to Russia yourself? Okay. Listen. The 9 days I was in Russia, that lady taught me so much. Oh yes. Na nilimgonga sawa sawa. Nilimnyorosha poa. Nilimnyorosha poa. Story for another day. She even actually, after I left Russia, she came to see me in Germany. That's how sweet the Murinja was. But kumbuka, nilimwambia the treatment pale kwa airport, wakati walichukua passport yangu ya Kenya wakalarua hivi, nikasema nikiingia Kenya, so nikiingia Germany, I'm getting my German passport.
And then actually what we did is coming back from White Russia, from Minsk, hatukuchukua ndege. Tusema fuck the plane. We took a train. We took a train for 20, 25 hours. So a train from White Russia back to Germany. So we had to go through Poland. We had to go through Poland. Bro, Poland, another country. Still the same thing. It wasn't bad like with the Russia tukienda, well, at the airport, but at the control centers, wanakuangalia hivi ni Mwafrika, they just see a black person, they just don't like you. They don't. Went back to Germany, and I can tell you, I started my process of getting my German passport immediately. Nisema, hii passport ya Kenya, this is the last time I'm going to travel with this passport. And thanks God, things worked easy for me. At the time, getting a German passport was easy. It was very, very easy. Got my German passport. So when I woke up and kuona and seeing you're making this guy famous in Kenya simply because he had some smart glasses, walking around, playing with women. Na baadhi hata amadem alikuwa anaongelesha wanakaa tu pia ni mademu wa Facebook pia. Wanakaa tu Facebook for whichever reasons. Wanakaa tu Facebook. Umoshata, they just look like some watu wa ocha. You see, the problem is, and I'm gonna actually, I'm gonna mix the languages because I also understand that he's done the same in Ghana, or is it Ghana, right? Ghana. And let's go. Let's check the facts. Didn't they say that he's HIV positive, right? Correct? Type, no, let's have a conversation now. Oh, by the way, didn't we have a discussion on Valentine's Day? Money or love? 99.9% of you Kenyan women ambao mlikuwa hapa mlisema aje? Pesa ndio sabuni ya roho. You don't want love. Okay, here we go. Let's get started with this conversation. Mtaki mapenzi, you want pesa. Now, let me ask a question. Ama demu wote amelarua, ama demu wote amedinya, was he giving them money? Was he giving them money? The answer is what? The answer is what? The answer is no. Aha. The answer is no. The answer is no. But the problem is, and this has to go all the way back to the colonial times. The problem is Africans are programmed that when you see a white person, you see money, you see wealth. And again, I repeat, for those who are commenting, someone now is all of a sudden acting shocked. Ati, I'm wearing smart glasses. These are smart glasses. So you're finally realizing these are smart glasses. I've been having them for 6 months on my show. I wear them here when I come. But now today, umechanuka kichwa ati guy, come on, smart glasses. Yes, if you press here, let me actually show you something very interesting, okay? I'm going to show you something. Some of the features of these smart glasses. He didn't give them any money. But the mentality ya hawa wanawake ni wakiona huyu jamaa, because he's white with broken English, all they saw was money and wealth.
Matako zetu. Matako zenyu. All they saw. Guy comes in, hi, gonna go by from Russia. Oh, we're gonna go to do this. We come here through, put you, come to my hotel room. Hata lugha yenyewe hata haiwezi kukutana on buda. How do you even hata leo napeleka na Rien. Hata vile anaongea, you can't even wet kama mwanamke bwana. You come to my room, I come here, turn around, you come to remote, come through me through to Murita. Matako zenyu. But again, ukiangalia hawa wanawake wanakaa tu moshadha, they just look like some Facebook women. Bado wanapumua. Mnapumua. Mtaacha, actually, let me actually. Oh, come on, man. Come on, man. Mnapumua. Alikuwa anaambia aje? Gohikie, Totie, honeymoon, Russia. Ndiro hotel, my hotel. Gohikie, Totie, honeymoon, Russia. You know my name is Putin from Russia. Gohikie, Totie, honeymoon, Russia. You know my name is from Russia. Gohikie, Totie, honeymoon, Russia. Wajiko. Hey. Leo ni leo. Musemaye kesho ni muongo, leo lazima nishike mondo. Urembo wako umeshinda wa malaika, hata jogoo wa shambani akikuona anaweka. Woza, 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 woza. Inapeleka na Rien. Gohikie, Totie, honeymoon, Russia. Matako zenyu. A guy who can't speak English, a guy who just comes and try my room to you turn around and took around. Ehe. Again, let's check the facts of the case. The guy is HIV positive, right? Mnapelekwa pale kwa Airbnb, mnakulwa. Here comes the facts. Some of these women, kuna sijui dem, sijui church choir member, dem wa kanisa, ajulikana yeye pale mbele ndio anakuanga pale, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana ndiagoshwo, Bwana asifiwe. Yaani on that day Gakware hata kukumbuka kupeleka pass nyumbani bwana, hata mtu kupeleka kibete nyumbani sijui. You know. Some of these women are married. Some of these women are my boyfriends. Kenya, you've decided to make the wrong guy famous. And right now, checking the press report today in the morning. I mean, I don't like this kind of shenanigans. Like, ukifungua Facebook right now, there is nothing else. It's all about this clown. Ni wanawake wa Kenya. Let me tell you something. Let me tell you something. Mkifanya hizi maujinga zenyu, don't come on social media to seek for empathy and sympathy. Don't try to come here on social media. He, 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 ha, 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 he, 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 ha, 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 he, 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 ha, ha, ha. Wakati mlikuwa mnapanuliwa, were we there? Were we there? And what do you expect us Kenyan or African men to say? We are sorry? We are apologetic? Hey, they're sorry. Hey, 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 hey. No. The You make is the bed you lay in, guys. You make that bed, you lay in it. Oh, but guess what? I think the next thing utaona, the next thing utaona. Watch this. The next thing utaona. Utaona watu kwa Pastor Kanyari. Pastor Kanyari wakienda kuombewa huko. Huko ndiko wanaenda kuombewa. After kunyoroshwa, after kulia, hi, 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 ha, ha, ha. Then wapelekwa kule kwa Pastor wa 310. Dwanzi ingine. Another Dwanzi on these streets. Am I lying? You will see them. Am I lying? We know your tricks. We know your tricks. We know your tricks. We know your tricks, guys. We know your tricks now. Oh, can we? Oh, ule mwingine alikuja hapa akasema sijui ati jamaa. Let me actually compare hii story ya huyu Mrussia na hii story aka kasena aka kadem sijui kale sijui na mpei kale sijui ka, jamaa ametoka US Mkenya, eh? Sijui Opondo Pande Ogongo Gongo, whatever the fuck is called. What's the name of that guy? Eh? What was the name of that guy? Marion Naipei. Dem ako hapo anaambia jamaa, anamshika mrinja on camera. 2 seconds later, social media. Hi, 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 ha, ha, ha. Nilikuwa nimekuwa madawa. Hu, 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 ha, ha, ha. Lakini guess what? The chick was blasted afterwards. Amekuwa akipost picha za sehemu telezi kwa Telegram for a long time, selling them. Hi, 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 ha, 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 hi, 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 ha, ha, ha. You want empathy and sympathy? Matako zenu. Alimwambia ataishika mpaka isimame. It's on camera. Then something else I want to, let me give my sisters ambao mko Kenya. Let me see, let me speak to my African sisters. Oh. Let me speak to my amemproposia. Wewe yeye ni pastor, huyo pastor yeye ni mgani kwa tu duanzi. Huo ni duanzi. Hata mwanangu kwa tu duanzi. Mtu alikuwa anaekea watu potassium permanganate kwa maji. You know a duanzi is a duanzi. You can't do anything about it. Wanawake, do you want sympathy and empathy after hiyo ujinga yote? How are they feeling? How are those women feeling right now? This guy tusamehe. Taigua na nyoka kware. Mkiona ngozi ya mzungu mnafikiria ni nini? You see wealth, you see money. Aibu tupu. Guys, si tuko hii America. See, do you think we wake up in the morning and nafikiria, hey, leo nitapata mzunye, leo nitapata mzunye, mzunye, mzunye. Oh, let me ask you a question. Hawa wanawake mnaonanga hii TikTok ambao waliolewa na wazungu. How is that going? Don't you call them mafietu? Wanakuja hizi ma TikTok. Wamelewa. Wengine matusi from morning mpaka usiku, all these things. Nekoroka. The programming has been there since the colonial times. When you see Mzungu, you see power. When you see Mzungu, you see wealth. When you see Mzungu, you see money. Buddha. Let me give you a wake-up call. Huku sisi watemea mate. Si watemea mate. Ask how many African women in either here America or in Europe. Ask how many African women ambao wameweka wazungu wao They are the ones who are providing for their wazungu men. How many, bro? I talk about these things on my panel. Mzungu ametoka hapa America, amekuja Kenya, ameingia pale Mombasa. Maybe he has maybe like $5,000 or $10,000, right? That's all he got. He got some pension money, right? Akuja hapo. A cup of coffee here at Starbucks is $10, $7, $6, depending on which coffee you're drinking, right? Akuja Kenya apate kikombe ya kahawa ni hata haijafika dola moja. Anakuharibu kuharibu. And you think that they have money. How many African women who left Africa came to Europe or America thinking that because they have a mzunye, life will be nywe sai? Washakuwa mafietu, ni madwanzi. Just look at TikTok. How many African women in America or in Europe who are married to white men are actually running the house? They are maintaining those men. You know why? Okay. You know why? I'm gonna give an example. Because mostly what they do is you bring like these old men, 65, 7 years, 80. Yeah? Yeah? And mnakimbilia, si ndio? And mnakimbilia. And mnakimbilia. Let me tell you the truth, the honest truth. Sasa amekutoa kule. Amekutoa kule, amekuleta Europe, amekuleta America. Right? Right? Bedroom, hakuna kitu. Hakuna boss. Hakuna kitu boss. Hata umwagie mate, hata uicharge, hata uchukue charger ya simu weka hivi kwa mrinja. Haiamuki. Tarararara. Na wosio wajiko. Ehe. Ushafika huku. Right? You are here. You are here, settled now. Yes. Ehe. First thing, what happens? First thing, what happens first thing? Nakwambia we got bills to pay. You know what you gotta do? You gotta go and look for, hey, kata henanya. Am I lying? Am I lying? Am I lying? Am I lying? Inapeleka na mutaro taro. Am I lying?
V, twende.
Ngohikie, todie, honeymoon, Russia. Eh. Ate ate. Ngohikie, todie, honeymoon, Russia. Eh, eh. Ngohikie, todie, honeymoon, Russia. Ah, hey. Ate ate. Ngohikie, todie, honeymoon, Russia. Ndaigua nawe. Now here you are. Umepata kamzunye, akambao, akanyonji, penniless. You know what he tells you? Okay, you go to work. How many women are in this America or Europe that are doing triple, quadruple shifts, trying to provide for a house, for a home? That mzungu amekalia hapo. Unaamka asubuhi unaenda kazi, unaacha mzee wako hapo kwa couch akiwatch TV. Now finally, by the way, as I keep on checking on these comments, finally, people now realize that the last 6 months I've been wearing smart glasses. And yes, they can record. This right here in your video. This one right here is for the audio. And by the way, I also have a wristband right here that I can do miracles with it. Every time you see moving fingers, I'm controlling my smart glasses. Akwari. Welcome to the fucking future. For the last 6 months, you never knew that these are smart glasses. But now because of us, dummy, topic the smart glasses. Let's speak the truth. There is nothing. It's not a bed of roses. And I've been warning you for the longest time. When you come on this TikTok and you find out wanawake maybe walikuwa wamelelewa na wazungu ama walikuwa or they have wazungu kwa nyumba zao, and they are cussing out and they are crying, wako hapa na machupa za vodoa na wamelewa kama majinga, washakuwa mafietu. You know why? Because ile kupelekwa, ile mbio wanapelekwa na huo mzungu kwa hiyo nyumba, What they found was the exact opposite of what they thought they would find when they were in Africa. Amen. Unbelievable. This is the truth. So going back to our fellow Kenyans of these African women, when they saw this guy, come to my room, I want to talk to you. The first thing they saw is money. But this guy has been on a different mission. His mission is revenge. He said, okay, I'm HIV positive. I'm going to go to Africa and spread this thing all over the place. Swali ni wangapi amedinya hatujui? You know, you just have some samples, right? Kama huyu demu wa super, huyu sijui alikuwa sijui demu wa Naivas. Where are you? Huyu alikuwa tu hapa tu akiuza vitunguu zake. You know, she was just selling vitunguu zake. Huyu Nyokabi. Just there. Selling vitunguu, unga, mchele. Yako na kamzunye. Huh? Are we together? She saw an opportunity. Wanawake, I'm going to tell you something. Don't think you'll come on this social media and get sympathy or empathy from us. Because the bed you made is the bed you lay in. Mlisema ni pesa. Mlisema pesa ndio sabuni ya roho. Hapana. Huyu ni kuwakoroga, huyu amewa plant a virus. Life is spiritual. I repeat. Watch out. You see, you have these videos ambazo the faces you know. What about the women ambao wamedinya ambao hatujui? And guess what? These women are still there. Magekatia? Makehaisho. Next. And this is the scary part. This is the scary part, right? This is one that is known. How many are there that you guys don't know that have been doing the same thing? Like this guy. Do the math. This is the devil that you know. Africa, Kenya. Let me specifically talk to my Kenyan people. Kenya, you've made the wrong guy famous. Interesting, tulikuwa na Masai Rungu here telling us about Kichinjio and how boy child, wanaume, they are prepared kufirwa nyuma, yani forex, yani sim 2, wanaume, for them to be initiated and become something bigger and successful kwa industry. Didn't he mention Mombasa? Yes or no? Didn't he mention some places in Nairobi? Hurlingham? Yes or no? Ding dong, ding dong. After doing the interview with Masai Rungu, a very famous Kenyan actress is opening up about the same thing that Masai Rungu has been going through in the industry. And shh, sitaongea, but you all know her. She has been commenting on Some of the videos. So you know this guy. Wangapi hamjui? We are living in a rotten society. I can record you if I want to record you. But the most surprising thing ni kwamba I've been sitting here for the last 6 months wearing these smart glasses, doing whatever I'm doing. Sometimes even actually my AI will talk. The glasses will, I will say something like maybe about Russia, and then she will start talking because these are AI glasses, and you'll hear, you'll listen, you'll hear her speak, and I will say, "Stop." We are living in a rotten society. Hawa wanawake wote ambao wamedinya, hakuna mtoto hapo. And let me tell you something. There are women who are watching this live right now who would have done the same exact thing if they were approached by this Russian guy. Na mko hapa. You could have reacted the exact same way. Oh, angalia. Don't you hear me sometimes scream, "Stop"? And there's a female voice talking the whole time. The entire Josie, I was giving you an example. Yeah, was it like last month or something? I took this chick out. We're having dinner, dinner, dinner. We're having dinner. Da, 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 da. We talking, we talking, we talking. And she starts saying in my, because they got speakers, right? So you can hear everything here. Okay, you see here, you can control the volume here, everything. So she starts talking and she says, "Hi, Nelson. The lady right in front of you doesn't have the right makeup. I can suggest places where she can buy." I'm like, "What the fuck?" So I forgot nilikuwa na dem hapa mbele yangu. So I'm like, "What the fuck?" Now she's like, "Nelson, you okay?" I'm like, "Yes." And then she's still talking. I'm like, "Stop." I was cooked. I was cooked, guys. I was fucking cooked, bro. And actually, I'm getting the next generation of the smart glasses, which I can see all the messages up, everything, all notifications here on the screen, up and down, up. That's one that I'm getting next. There is something, let me give, let me, wacha niambie hawa wasichana wa Moshadha. Let me tell you something. The moment you hit record with these glasses, this light goes on. The light will go on. When you start recording, the light will go on. And that way you know it's recording. But mine, some I cover them. When I leave the house, I cover. You can put up like a thin film on the smart glasses. So even when you're recording, nobody can tell you're recording. Nancy, I don't want the sound. I don't want my sound to be coming from the glasses. So I'm leaving it here. So Zulu, you can buy, like I say, I have like these thin films that I just covered them, and then you can't even tell. The voice has changed. That means it's picking, everything is coming from the glasses now. Yes, Mara, some you can disable the light. That's right. While he was recording, there was one video in particular where I saw There was a reflection from the mirror and the light was on. Lakini juu mwanamke alikuwa naye hapa ni duanzia atajua vile kunaendelea. If you're in VOO TV WhatsApp group, if you're in VOO TV WhatsApp group, I will send you samples of the videos that are
I will.
Haya. Thank you very much.
Haya.
And at least now we can first of all brief kusikia kwamba tumemuona, she's fine.
Yes.
So we're just going to continue with the show as we move on. Thank you very much. Okay?
Welcome, welcome, my dear.
Okay, Mungu abariki. Let's go.
Amen.
Hey,
Vic, twende.
Hapa ni wapi? Hapa ni kusoma raka raka raka. Next episode. Hey, hey. Gohikie, Tokie, Honeymoon, Russia. Hey. Gohikie, Totie, Honeymoon, Russia. Hapa ni wapi? Gohikie, Totie, Honeymoon, Russia. Hapa ni wapi? Chukule. Gohikie, Totie, Honeymoon, Russia. Anyango. Twende wapi?
Yes.
Gohikie, Totie, Honeymoon, Russia. Hey. Faith. Gohikie, Totie, Honeymoon, Russia. Salima. Gohikie, Totie, Honeymoon, Russia. Gohikie, Totie. Mambo ni fire, ni moto. Welcome to VOO TV Prime Time Show, the number one podcast on fucking TikTok. Hapa ni wapi? Hapa ni mambo na smart glasses na kuwazum kuwazum. Alevi koja, tulia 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 tulia. Toa hiyo ghasia hapo. Kakore. Lakini karibu mko mnapona watu miguu hivi. Where are you? Are we there? Mkisema mwaka ndani, are we there? Toa hiyo ghasia hapo. Wanawake mna mambo. Wajua wanawake, let me say, wacha, hey, mimi naendelea kuwanyorosha. Wanawake mnapenda sana kwanza kuita wanaume majina baada ya kudinywa. Value imeisha. Huo ni umbwa. Hiyo ni ghasia. You're very interesting. Sio wote. Sio wote dada. Tumewaona. From Russia. I know my English is not good. You want to come with me? Msichana ameona mzungu anafikiria amefika mbinguni. Faidha Bwana. Bwana asifiwe. Hey. Josephine. Yani, I've been wearing these glasses.
Amen, amen.
I've been wearing these glasses for 6 months. So ndio mnajua kwamba hizi ni smart glasses. But exactly, Masha, my English is not good. Okay.
Si ulikuwa unavaa?
Can we do a poll? Can we do a poll? Nyamba mko hapa juu. Can we do a quick poll? Josephine, Salima,
Bado niko na
Naam.
Salima, where? Salima, oka. Ngoja kidogo, watch this. Watch this. Okay, huwa ametoroka. Salima ni kamekalia masa. Okay, Josephine, Anyango, Chukule, Faith, kaa hapa.
Yeah.
Wacha kutoroka. Mradhi ku. Ni wangapi ni wangapi wangeenda kwa Airbnb wangepata angekuja siku ya kwanza?
Ati bora wengi ni wa
Mikono juu. Thank you, Josephine.
Watu wangefanya nini?
Ni wangapi wangeenda naye kwa Airbnb wakagulwe?
Hebu pardon, pardon the question.
Ai, mimi
Mi unajua Nelson, wacha nikwambie, acha tuache kuact innocent.
mi nasi
Mi nikiona tu I will get a visa to ngoma juu niende UK, mi ningekubali, ningekuwa kwa line. Wache kujifanya faithful, mko all the same na mwache kuingililia wanawake. Mungekuwa hapo, mungepata hiyo chance, mungeenda.
Wacha nikuambie my sister. Wacha
Okay. Huu sijui kama ni hasira ya kuamka kufanyia Mwarabu kazi. Huyu ako na hasira ya kufanyia Mwarabu kazi. Ama sijui.
Nikwambie, wacha ni Nelson,
Anaimagine.
Kitu kenye nitasema Nelson, kenye nitasema wanawake wa Kenya wanapenda pesa, wanapenda pesa sana, na pesa ni watakufa wengi sana saizi.
Eh, funguka.
Hata mimi Nelson siwezi date mtu mwenye ako Kenya nini, mwenye ati ako majuu ati mzungu. Wacha tu ni deal na watu wangu weusi. Ah,
Chokule sema another day to love my broke boyfriend.
ai, hata mi sitaki ma boyfriend sahi. Vile huyo mtu unajuaje?
Hiyo ni quotable. Hiyo I gotta quote.
Wacha ni date watu huko reserve.
I gotta quote this. Another day to love my broke boyfriend.
Alafu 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 thing is wanawake hata si pesa sana wanapenda.
Another day.
They don't like working.
We, wanawake ni pesa. We, bila pesa mwanaume, wacha nikuambie, wanawake ni pesa.
Hawataki kuchoka.
Bila pesa mwanamke hawezi kuingia box yako. Wacha nikuambie, mwanamke hata kama ako na pesa bado anataka pesa juu ya pesa.
And easy money. Easy money pia.
Mimi ati niende, kwa mfano mimi niende nikudate na una pesa, hai aje nitumie pesa yangu
Lakini kuna kitu moja hapa watu hawafahamu.
hii.
Huyu mzungu wako anapatia madem pesa.
Alikuwa pati. I think
Sasa walikuwa naona wanaenda majuu,
No, hapana. Kuna mmoja alisema, I have seen an interview.
Ah,
alipewa pesa.
Vidadi alipewa
alipatiwa ngapi?
2K.
thou.
1000 shillings.
And the thousand bob was before they even met.
Matako zetu.
K ali
1000.
Karibu karibu sana.
1K. Matako zetu.
Tini, sauti,
Matako ama matako zetu.
Wacha nikwambie Nelson, wacha nikwambie,
sauti. Oh, saseni,
Matako zao,
some of us
mko aje?
matako zao, sio zetu, zetu tungetumia
tunafanya hivyo juu hatukupatana
Ngoja kidogo, Faibush.
sauti.
Faibush.
Mko aje? Saseni.
Nelson, wengi ni venye hatukupatana na wao, wangepitwa na wao
We umepona mgongo? Eh, ya kudance.
Nimepona.
Umepona mgongo?
Nimepona. Sauti, wacheni niwaambie, unaona huyo dem mwenye anatupima hapa eti alipewa 1K, eti akaambiwa sijui ajipapase, sijui nini. Huyo dem aligulwa. Hiyo iligulwa, ni venye itaki kusema ukweli.
For 1K. One, okay.
kweli pia unaweza
Only 1K peke yake.
Walai,
kuliwa.
1K. Anyango 1K.
iligulwa hiyo 1K.
1K hivi.
But Mush alisema hiyo ni
How long have you?
Imagine.
Hiyo 1K ni fair. Hata kwanza hiyo 1K hainitoshi mimi fare kutoka kwetu, hata ifiki katikati. Mimi natoka natoka Turkana na 6000 to Nairobi, alafu nikuje
Lakini tukubaliane,
just as M, just as M.
unikule na 1000. Ii,
si iligulwa?
Ata itabidi tukubali ile 300 lakini unajua after ku reply hii inaweza kuwa friendless.
Lakini wacheni niwaambie dadi, watu waache kujifanya.
Baya.
Mimi hata sahii ningekuwa Kenya alafu nione mzungu, naona tu hiyo ngozi ndo hiyo, nimeingia box.
Huyu sasa ndiye huyu ndiye sasa
Wache kujifanya hapa hivi.
Okay.
Say
anasema kweli,
Okay.
no.
Yeah, thank you for your honesty.
au wengine
Yes, watu
Thank you.
That was the
waache
Kweli
question.
kujifanya.
ya sisi.
Ungepata huyu jamaa akwambia from Russia, come here, turn around, my English is not good.
Eh,
Yes.
What is your WhatsApp number?
Na wacha nikuambie,
Come to my room.
Thank you for being honest.
ni venye watu wamejua, ni venye watu wamejua kona ukedi, ni venye watu
Wengine hapa wanajifanya na wangekubali hata na 100.
Wacha
wamejua kona ukedi.
It's good to be honest.
Kama watu wangejua kona ukedi, bado wangekuwa wananyanduliwa, wanapigwa nini?
Yes.
Wananyanduliwa kunyanduliwa.
Okay, so let's say mngepata na huyu jamaa kabla aanze kutrend huku kwa mitandao. So hapa let me wache napiga mahesabu. So Josephine ungekuwa na ukimwi tayari, Faimush ungekuwa na ukimwi tayari.
Walai, walai, kusema tu ile ukweli, watu waache kujifanya hapa sijui nini nini. Mnajifanya nini?
Na namwambia yes baby darling.
Mnaona wazungu, mnaona pesa.
wacha niwaambie, siku hizi ukimwi ni kama ni
Okay, ngoja kidogo. Tukule.
Hakimu nita mi on an honest opinion.
juu ukimwi imejaa kila mahali. Wasee watu waogopi.
On an honest opinion, nipate tu mtu mmoja atasema kama mimi.
Tukule.
White man is a no go zone for me. Yani niko peke yangu surely.
We, from the look of things wewe na nani mwingine? Oh, we real uko aji, uko juu. Real.
poa.
We ungepelekwa Airbnb.
Ah, kweli lakini ningekubali hata mimi.
Eh?
Guy, ningekubali.
Unaona?
Okay, nafunga hii live.
Unaona?
That's okay. Guys, go sleep. Then go.
Sio uongo.
Mimi mwenyewe ni kama mimi mwenyewe nilifika Saudi Arabia kuona watu weupe nilishtuka, nikuwe huyu.
Endeni mkaoshe barabu matako.
Nelson.
Endeni.
Nelson amenijoin.
Dry dry drive.
Emma pia amesema wazungu, white men no. Thank you. At least we are two.
Mnasema tu hivyo juu dadi ako hapa.
No, it's not
Mngepatana na yeye huko Githurai, mngeingia box.
hapana.
Chani
Koma.
Not
kujifanya.
Githurai kwa mdomo yako, koma.
kama not for hata sisemi pesa, but
Huyu kweli anasema
Umeona, by the way, mimi siwezi kubali mzungu, sio uongo, siwezi.
mimi personal, mi ninajiongelea pangu Fei.
Sikia, alikuwa anauliza, "Hi, how are you?
If angekuwa at least tunasema unajua tunakuangana tu na hiyo mentality ati white men
Can I take you a dinner?" Wakisikia tu ni dinner, wanaingia chubui.
ati
"Can I take you to dinner in the evening?" Kina waramba.
sasa hata mngojei kuambiwa dinner, mnaambiwa "Can you come with me?"
Uko sawa?
What is
Uko sawa?
Sikia, washaanza kupeana namba, hata hawajaombwa namba,
Nelson Mike?
Vo, niongee kidogo.
wanapeana namba.
Shida hata sio hiyo, hamngojei hata kuambiwa dinner. "Can you come with me to my appointment?" Answer ilikuwa moja. Okay, hata hamu
Okay.
lakini tuna dignity. That is the truth.
Okay, okay.
Lulu, acha nikwambie
Tunafikanga men abroad.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
hujui kitu hujui, you don't know kama walikuwa wana communicate.
Tunabadilika.
Hujui, stop judging.
Small English.
Sema yako.
Small English.
Ungeenda.
Small English. Okay. Let me first of all say this. Eh? Nyi wote ambao mko Gulf, Timba Kofia, all of you, mkiingia box. Can I tell you why?
Why?
Nyi mkiwa Kenya real, mkisikia tu free visa, free kubus, free wifi, 60K, ibwakuruka. Hata mvae suruali.
Nelson, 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 hata hao wenye wanaenda wana change.
Kuna wale, hey, let me talk.
Mi ningeenda hivyo.
Kuna wale hukumbuka ya kwamba sikuvaa suruali wakifika Sharjah juu ya kaupepo kale kabaridi. Are we together?
But you know, Nelson, hapo kuna difference. Huyu mzungu unaenda kufanya kazi ama unaenda kukaa kwake. Gulf unakuja, unajua unaenda kufanya kazi, which unajua unaenda, there is a difference.
Unakuja kuchapa mboka.
Leo hata upande kwa kiti sikusikii.
Naona Josephine, unatamani ungekuwa Kenya, ungekuwa na ukimwi wewe.
Ungekubali.
Nakuona
Eh? Sai Nairobi, ujue tu kama uliwacha boyfriend Nairobi.
Hata mkanyangu uongelele huko
boyfriend.
Wacha niwaambie, wacha nikwambie kama uliwacha boyfriend Nairobi, uende ukampime mara bure, utaenda ukapime.
TikTok. Me, I know mungekubali. Mungekubali. Nelson, unaona wanasema, "Oh, mimi siwezi kubali for one." Ni juu hawakuwa hapo. They wangekubali. Usikubali kupangwa na mtu, wangekubali. I know. And I can tell.
Sipangwi nasikiza. Unajua pia kusikia, I have to listen to everyone.
Eh, wanajifanya. Wacheni kujifanya.
Kumbuka
Wenye tu ako na boyfriend Nairobi,
Tuseme sauti ya Yesu.
Peimush,
kama unajua uko na
Sauti ya Yesu.
Peimush, Peimush.
boyfriend Nairobi,
Yes.
Yeah?
Yeah.
Wangekubali.
Juzi sauti ya Yesu, sikiza.
Singekubali. You won't intimidate me kusema
Sauti ya Yesu. Sauti ya Yesu. Juzi tulikuwa hapa, conversation ilikuwa ni love or money.
I know.
Mlisema nini?
Yes.
Najua
Mlisema aje?
Money.
mtanicharaza. Najua
Si ndio?
Money.
mtanicharaza.
Money.
Mtanicharaza.
Mlisema?
Alafu kasija hapa
Mimi nasema
Na hiyo topic ilianza, goja.
kakisema singeenda.
Na hiyo topic ilianza because we have our superstar. They have a superstar Vicky. Aliposema ya kwamba alipata mbabas, akampatia kinembe 5 minutes akapatia 100K.
unajua, hapana, nyinyi hamuelewi.
Daddy, daddy, daddy nikwambie kitu.
Mimi nasema white men.
Daddy nikwambie.
Alafu sasa turudi kwa story ya Viki.
Unaona sasa niambie
Pia hata nilijua tu dadi atanicharaza.
Si mtulia hapo ndipo ilianzia.
tumekaa Gulf.
Na Vicky kako hapa.
Tumekaa daddy, tumekaa Gulf.
Vicky amesema angekuwa Kenya, angekuwa mmoja wao.
Hata nilikuwa nataka
Eh, hata
Daddy,
kuuliza Viki, Feimush kidogo nimuulize.
ukweli.
Viki, uko sure hukupatana na huyu mzungu?
wacha nikwambie Vo, ujue
What? Eh?
Confirmie tu mama.
nini? Wacha nikwambie, afadhali huyo mwenye Viki alidate hakukuwa mzungu, na lakini huyo mwenye Viki alimdate alimpe pesa vizuri, sio ule wa
Viki, uko sure?
100K, right.
1000.
And he was black.
That is
He was a black man, right?
Ah,
kumbe. Sasa una get point
Alikuwa ni mbabas.
alimpe pesa vizuri.
yangu.
Yeah.
You are getting the point now.
Mi hata namuunga Viki mkono.
Right.
And then our
daddy,
Dad.
Lakini one thing mnafaa mjue,
Ni miaka
By the way, hata kuna hata nimeona kuna ngoja
one thing mnafaa mjue, mungekubali hiyo mweke kwa
na mzungu.
Josephine, tuko na pale kwa comments pako na mganga. Please, if you need help.
Ah, ah,
Uko nataka kwa goba.
Okay.
daddy. Wacha nikwambie. Daddy sasa wacha nikwambie.
Daktari Ahmada.
mwambie aende agae huko watoto wao huko.
Tukwarere we Saudi. Tukware twako tuko Gulf. Tuko na kuti ya miaka 2, miaka 5, alafu sasa ufike Kenya upatane na mzungu. Kitu ya kwanza hata utafikiria huyo mzungu ni wa wapi. Ukiona tu mzungu, hiyo kutu unasema he, kuisha mimi.
Unaenda
enda
Ndio hiyo kutu imeisha.
eh.
Aufikirii kitu ingine, unaanguka na yeye. So watu wacheni kujifanya hapa.
I know actually the thing the thing is because ilikuwa pia ilikuwa ni topic.
No. Dad, unaona? Dad.
Faith ongea, Faith ongea, niwasikize kwanza.
Unajua alifika huku Ruaka, akapita na hapa Two Rivers, akapita na soja
Aro.
huyo Mrasia.
Yes, niliona.
Alikuja hadi Two Rivers, alipita na security already.
Soja alikuwa wa KRA.
Security kazi kalash, mzungu ameshapata ugonjwa.
Hey,
Hey! Hey!
Nelson angebeba venye ana smile kama Yesu, angeenda na yeye angembeba juu juu.
Security amekulwa. Sauti ya Yesu.
Security alipata kitu.
Kwani huyu mtu mzolombo zake alikuwa amedunga nini ndiye anakula kula hii mademu wote?
Ah!
Sijui hata mbona waliingia box wote.
Wapi? Wapi?
Walikuwa tu wakiongeleshwa sha wameingia box.
Huyo mtu
Kia Roda dadi amefika Kitale atatuwakilisha sisi sote. Roda, Roda.
Mzuri hakufika kwetu Turkana.
Umefika Kitale.
Mimi siwezi date mtu Nairobi ati nimetoka Gulf ni date mtu Nairobi. Wacha niende ni date wa raia wangu huko wenye wamevaa shuka.
Wewe tunakuona sana, usitupange, tunakusii,
Kule Turkana.
Afadhali niende ni date.
Uko sure?
tunakulagu.
Uko sure? Tukule.
Mimi niko sure huko akifika si atawawa.
Mwenye unapata huko Turkana ndiye ako nayo. We cheza.
Sasa mjui
Ujui huyo Mturukana amekula nani?
hebu imagine
Utafika huko upate pia alikulika mahali. He, pia utapata tu ndi kwa shimo ndani.
We, wacha ni
Okay, question is, wewe na hata umeenda wewe Daktari Hamada, umeenda sana. There's haja wa dina. Hapa every comment Mugaga Kitui WhatsApp me. There's haja matako zetu.
Pahola.
Unbelievable.
Habari zenu guys.
Hey, haya. Hi Hoti. Hey, uko Russia.
Ndio nauliza hiyo basi ya kwenda Russia iko wapi?
Oti ndio unaamka.
Hiyo basi iko wapi? Watu vitu zimeisha.
Jamani. Akili ndogo. Yaani
Dadi, umenichukulia kiti ya kwenda Russia.
Hey, hey. Sauti ya Yesu, hebu fikiria tena.
mi ati
Kama ungepatana na Mr. Zlofotov, akwambia haro, akwambia haro.
mimi tano
Ningeenda.
Alafu by the way, you note one thing, the way she approaches, and I will do a demonstration. Nimepost a demonstration of the video with my smart glasses. So the way he approaches these women, anashika mkono like hi, dhuruma, putu, putu, anazungusha hivi, anaanza kupiga maraunda, maroundabout, eh?
yeah.
Anasora mafurumbanya, ehe,
Dadini
Nimeona
kengine akashikwa nywele hivi,
if
nimeona ule wa super
Kanafanya
Dadi, wacha nikuambie, unaona mimi ndio nikuje Saudi Arabia. Ai, nilikuwa karibu niwache kukuja Saudi Arabia.
watu wa Facebook.
Nilikuwa nimeangukia mzungu JKIA na kuambia, alikuwa ananifuata tu ananishika mkono na simjui, ananishika mkono hadi kwa ndege, anaambiana au hostel ati anibadilishie namba ya kitu tukae naye. Mwingine akaniambia hata kuingisha vidole mpaka mali unaenda. He, nilikataa we.
Wewe kule, I think wewe kule you are we ni candidate, wewe umequalify kwenda Europe.
let me say this, let me say this, let me tell you this.
Vidole huwezi pata mimba.
Kwani
Unajua as much as ni mbaya tunataka pesa, but as for me angekuwa a black person, sisemi I'm holy, sisemi singeenda, lakini kitu ingeniokoa tu ni juu ni a white man. Kama angekuwa Mnigeria ako na sura yangu mweusi, for the money, yes, probably, but a white person, hiyo mentality, kuna some of us don't have it. Ati ukiona mtu mweupe unamuinamia. Kuna some of us, mi kwanza naonanga tu they don't like ngozi yetu, wanatuonanga kama we are less, sijui inaweza, alafu sijui kama ni juu nimekaa na Waarabu.
That only it happens mostly, Ruth, kwa sababu wewe umeishi na hawa watu, tunaoshanga maboksa zao, uchafu wao tunaona, so huwezi kuwa na hiyo ya
It a whole lot of me. Even before, mimi even before
Kumbuka, alafu kumbuka Warabu ni Warabu, Warabu si wazungu. Let's start from there.
I know, I know, but the color. I'm talking about the color.
They are just they just have to have, they are brown.
Kumbuka Mwarabu hapa America, he gets the same treatment, even worse than us black people. You know that, right? Huku America.
Yeah. You always tell us here.
Huku Mwarabu hupata treatment less hata kushinda blacks. Huku Mwamerika akisikia Mwarabu anafikiria mambo za materrorist.
Yeah.
That's the first thing they think about. They don't like them. Okay? So tuanzie hapo. Now, the most interesting part, and nilikuwa naambia jana, that's why I even spoke about this thing yesterday, and I was talking about this sauti ya Yesu jana, nikasema angalia mwingine hapa. Hizo specs na record. Gakware, that's so now you know now. Yeah, na wa zoom, angalia.
Thing.
Angalia. Na zoom mpaka kidney.
Sisi watu
After 6 months finally. Hata mpaka mnanibora hata watu wa Facebook hawa. Rudi Facebook huko. I've been having these glasses for 6 months, God. Hata nimechoka. Ati kai tena thought hizi sauti kama za ule Russia. Rudi Facebook. Wacha kutusumbua vichwa huku. Anyway, and I was saying 2011 na nilikuwa Russia. I went to Russia. I was in Minsk. Na nikaambia the whole story, what I went through and all this thing. Now, yes, niliwagongea. But one thing I want to tell you, of all the countries I've been in this world, hakuna watu ma racist kama Russians. Hawa mnaona hapa. Oh, you don't believe it? Fanya hivi, enda mwingie Twitter, go check the comments za hawa wa Russia about your hizo videos. Hoti, hakuna jina ya mtu mnaitwa magorilla, mamonkey, sijui nini. Crazy shit.
But they can call us that.
You know what I'm saying?
Wanaweza tuita, Nelson. Ask me why.
So,
Ask me why. Mbona wakose kutuita?
oh yeah, absolutely.
Ingekuwa ni msichana mmoja, we couldn't be ashamed. Ingekuwa ni wawili, we couldn't be ashamed. How many women? More than 40 videos. Tutakosa kuitwa gorilla aje? Like kulikosa tu, okay, 10 of them wako na dignity. Ingekuwa basi 10 at least.
Kula
More than 40. Tutakosa kuitwa aje? It
Kama alikosa
Me.
is how it actually.
kupost wenye walikataa.
Okay, but what about wale ambao hatujui? And but guess what?
Wenye hakupost, wenye hawakupostiwa.
Guess what? Josephine, Josephine, check this out. This guy here. Kumbuka hakuna kitu trend kama kitu that has to do with sex. Hakuna.
True.
Sex sells. So did you know what this guy has done? Huyu jamaa ame introduce a new form of content creation.
True.
Yeah.
Say I'm lying. Say I'm lying. Huyu jamaa ame create a new form of content creation. Because people at the end of the day, they don't give a fuck about they care about the trending. And sex sells all the time. Mtaona mtakuwa mnakaa the next day. Oh, mwingine ametokelezea. Oh, mwingine ametokelezea.
Yeah.
Mwingine ametokelezea. Okay? Hoti, literally, I can, listen, I'm free over here. I can start doing the same shit with these glasses. I can do a lot with these glasses if I want to and make it content.
Alafu yeah. Alafu guess who are the people supporting these things? You remember the story of huu msichana wa Kanyari, huu mwenye alianikwa akaenda kwa Kanyari?
Oh yeah. Ah, yeah.
Yeah. Now sasa there's a video nenye nimepost ya huu msichana mwenye anasema, "Take me to Russia, take me to Russia." Yeye pia anafanya interviews, ashakuwa celeb after kuanikwa.
Ah, wacha hivyo. Hata nilisema hata unaongea mambo mengi hoti. Huyo mademu wote hao nalialia. Guess what they'll be on Sunday? Chacha Kanyari, they'll be there. Pastor wa 310.
There's one, hata mmoja anatafutwa already.
They'll be there. Yeah. Then kutoka hapo usikie amepelekwa Diani Beach.
Na watakuwa mapasta.
Eh? Holiday by Safari Tours.
Hivyo tu.
Ishakuwa famous.
Eh?
Hivyo tu. Na unaanza kukua like you are rich.
Ama yeah, right there.
Hivyo tu.
Okay.
Yeah, washasema.
Okay. Can we check? Okay, can we look what has happened the last 2 months? Let's the last 3 months. Tuanze na nani? No raruga gũkũ ndũkĩmute gakwa. Najua mkomboka lakini guys, relax.
Sauti ya Yesu, sauti ya Yesu.
Sauti Yesu na masufuria asubuhi. I understand.
Guy, poleni guys, simngeni mute.
Nataki kupitwa.
I'm sorry. Pole.
Yeah. I'm sorry, going to Russia. One way.
I'm sorry, Daddy. I'm sorry. I'm really sorry.
Hey. Kuna ule Masa Mumeru. Ule alikuwa na watoto wangapi? Sijui watoto sita, sijui watoto wanne. Ule alikuwa anauza sehemu telezi. Unamkumbuka?
Yeah. Yeah, we remember.
What happened, Hoti, baada ya yeye ku nini? After hiyo maneno kulipuka, what happened? What happened?
Amekuwa celebrity.
Sema sijui amenunuliwa shamba, sijui amenunuliwa, sijui amepelekwa wapi, sijui ni.
Hey.
Sema kwa celeb just like that.
Yeah.
Right?
Michango imefanywa.
Michanga imefanywa. Nyie wote ambao mko hapa, try to look for a sex scandal wanawake, mtaomoka. Telling you for free. Lakini si wanaume. Kama hii kitu ingekuwa inafanywa mwanaume, vice versa, tungeitwa matako, tungeitwa maumbwa, tungeitwa mabure, tungeitwa imagine if it was a Russian woman doing the same thing with us men.
Very true, Nelson. Very true.
Ah, alikuwa mwekadua bwanyiteka.
Nelson, the funniest thing is saa hizi kutokea one boy, one man ambaye msichana wake alikuja na hiyo HIV, huo jamaa akasirike auwe huyo msichana, mutaona gender based violence sijui hiyo, wakati sisi wanawake ndo tuko na shida, lakini boy child anakuwaga amegojewa hivi, ajaribu kidogo, the whole society is against boy child.
Huo jamaa akasirike.
Like hakuna mtu anasikiza boy child.
Why? Why?
Everyone will be hitting on the boy child while the girl, hakuna mtu anaangalianga the other side.
Why?
It is so bad. It is really bad.
Why? Hii kitu asielewi.
Saa hizi boy child they are supposed to be quiet. Mwanaume kama huyo mwenye alipea bibi yake gari akaenda kutombana na Mrasia huko, he's not supposed to react because the society will be hitting on him. Wanawake wataandamana huku wakisemaga ni just gender based violence, wakati wewe kama mwanamke you are the failure, you are the one who failed, lakini hatutaki kuongeleshwa. We don't want to be told the right, this is right, this is wrong.
You are the You're the one who failed.
No one wants to stand.
Attention watu wa Airtel are here.
Huh?
Airtel people wamefika. Endelea.
Alafu sijui kama mlisikia huyo mwanamke mwenye alichukua gari ya bwanake kaenda kuendeshwa, eti bwanake, yaani rafiki ya bwanake alitoa complaints akasema huyo mwanamke hiyo ni tabia yake amezoea, it's not the first time, like yani ameshinda akisumbua bwana yake sana na mipango ya kando.
Salima, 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 let me give an example.
Ya kuna mtu amefanya video hapo TikTok, huyo demu anaitwaje? I will go and tag you there.
Don't tag me. Usini tag. Don't. Salima, do not tag me. Haya. Nani wako hapa chini ako na hizi lips kubwa? Fungua kamera. Huwa hata hana jina.
Lips.
Hai, hizo si zako, hizo ni AI. Is this AI? Aro. I mean, some profile pictures are very, very interesting. What is going on here? Hebu tuambie, what is going on?
Anataka tuone lips because she's not speaking. She's not opening the camera.
Muone.
Are you kissable? Are you kissable? Can you see me? We cannot see you.
He's unkissable.
Nampatia.
Oh, zimefura.
Na vile ako na followers more than 5,000, followers 8,000.
Open your camera, God damn it.
Anajiita queen.
Alikisiwa sana.
Anajiita queen. She's calling herself Queen Baby.
Oh, okay. You know what I was about to say? Real. Sikiza my sister. Kama huyo bwana ya huyo demu wa nini? Huyo demu wa huyo bibi wa gari. Let's say if I brought that guy to VOO TV in the interview, do you know what all of you women will say?
Can I say it? Can I say it?
Eh, eh.
Uligongewa.
Please.
Uligongewa. Na sio mayai. Say I'm lying. Say I'm lying. Eh, wewe uligongewa na sio mayai. Alafu let's say for example aanze kulia. Yaani wanawake you where is lips Norway?
Dunia mzima isimame.
Nimekataa. Rirathi, can you see me?
Yo, I can see you. Let me open my camera. Acha nivae nguo sionyeshi vitu za watu. Rasha aone.
We
Can you see me?
Lilash kumeshikana.
Kumeshikana. Sitaki mrasha aone kitu.
Hebu ficha, at least me and you is same same. Black ni sawa, hata afadhali yule mzee wa 100K na ni
Can you come with me? Can you come with me, please?
Where?
Mkenya.
Can you come with me, please?
Where?
I speak English small small.
Okay, can you come with me please?
Can you come with me, please?
Haya.
Kenya boy, can you come with me, please?
Baby, just take one.
I mean, mi nasemanga, okay.
Ningekuwa nimechora saba, ningekuwa nimechora saba kaa shit.
You know, me now, English is not good. No, mi nasemanga, me, I speak very openly about this topic.
Yes.
When I arrived in, when nilifika Germany, real, niliingia Germany hivi, nikaangalia left, nikaangalia right, nikaona hawa wazungu wote, nikasema bas, I will represent for my grandfathers and my great great grandfathers. Yes. Na nilifanya hivyo vizuri sana.
Hivyo ingekuwa inapeanwa huko ungekuwa nayo. Admit on that one.
I'm telling you, Me there is nothing about skin color. Kama ni mali safi na nyandua. But when I arrived in Germany, I was like, no way. Kwanza mi nilikuwa mstingy sana. Sikuwa naguza madema black hati. Sikuwa naguza. Dia hutagia. Ukiniangelesha. That's like kizungu yangu. Rira, can you see me?
Yeah, I can see you.
So the question is, if this, okay, this is the introduction.
We
Anthony, niko sawa?
Niko sawa Nelson.
Kwani umegongewa? Are you crying?
Hapana Nelson.
Amegongewa na mrasha.
Oh. Amen. Otherwise this story unaionaje buda?
Kama umegongewa utuambie tujue shida ni nini. At least kukuja hata mwanaume mmoja atuambie,
Mbona type?
Amekuja hapa kuwakilisha,
atuulize wanawake
Nelson.
hawakujangi.
tunatakaga nini. Aki walai.
Wanawake hii place ni wa kuongea.
Nelson.
Yes, Anthony.
Hawezi ongea, lakini ingekuwa mwanamke angekuja hapo ungeona.
Nelson.
Yes, bro.
Anthony, yeah.
Ya Nelson, mimi nilikuwa nataka kukuaddress. I hope uliona nikikutumia some voice hapo kwa WhatsApp.
Eh?
Story gani?
Na nikikutumia voice call hapo kwa WhatsApp.
Bro, my WhatsApp iko na mimba. You know that, right?
Inaitwa voice note.
Yeah, I know.
So what's up? Okay, you are here.
Voice note, yeah. Yeah. I hope mi ni part of this family. Nimekuanga hapa na nyinyi. Na Nelson, mi nimekuanga msick for almost 2 weeks, even the watu wako hapa, at least kuna one of you wanajua. And then after nimekuwa msick nikavutwa job. So after kuvutwa job, I tried to go back to work and then mdosi akaniambia like ame refund mtu kwa job, so akanivuta tu kazi hivyo. So Nelson, mi kuna kitu nilikuwa na request kwenyu because nimejua umekuwa ukihelp pia mimi, at least maybe naweza jiaddress, maybe unisikize. Nelson, mi nimekuwa mtu wa na kaza fanya kazi ya baba, hope you know, because nimekuanga nikikuwa live, hata ulikuwa unaona background yangu, mi ni baba na before niajiriwe nilikuwa na baba ya shop yangu hapo Embakasi mahali kulichomekanga na gasi wakati. Since that day, so nimekuwa nikiajiriwa ambayo sijakuwa nikipata income inafaa vizuri vile inafaa. So Nelson, mimi saa hii kitu naweza omba request kwenyu, Niko na everything ya barber. Those are kind of my friend alifunga salon akanipea the vitu naweza fungua na barber shop. So the things I lack, nimelack tu vitu kama mashini na hizo payment ya house, at least nianze business. So hii ndio kitu nilikuwa na request kwenyu. Hata naweza kuonyesha those things niko nazo hapa kwa nyumba.
Okay. So just to keep it short, you need money.
Yeah,
Just to keep it long story short, you need money.
yeah. Na Nelson, si umejua si must nipewe pesa. Mi hata nikipata tu volunteer, mtu anaweza nibuyia mashini na nilipe tu nyumba ile ya kwanza, mashini mbili na
Okay. No. Anthony, I'm just trying to save time. I'm trying to just make you save time. Thank you actually for coming here.
yeah.
Buddha, tunajenga children's home. Me, I need money to buy mabati.
Oh,
I need money to take care of our children.
oh, sawa.
Jana tulikuwa, ulisikia Mary alikuwa mgonjwa, Rirad. Ulisikia mtoto alikuwa jana mgonjwa. Tumeshinda hospitali jana na Mary. So, my brother, hapa VOO TV, you are not giving any other penny to any other project or to any other person until nione our children tushakamalisha nini, nje imeisha. Buda, huku tunafuliza 10 bob tujenge hapa.
Sawa, asante Nelson.
But what you can do, you can just try maybe uangalie platform nyingine hii TikTok kuna watu wengi huku. Nini Anthony, tafuta watu wanashindanga asubuhi mpaka usiku, wako huku wakifanya TikTok matches, wanapaka mpaka pilipili kwa matanyi, grown men wapatiwe flowers. Maybe you can try.
Umejua Nelson, huwezi enda kwa life yenye hujaishinda. So umejua mimi nimekuanga hapa nikikuwa nikishinda wengine, so but it's okay.
I mean, you can just try.
Nile tu nimeji.
They are begging from morning until usiku.
So it's okay.
Okay, Nelson.
So it's okay.
Anthony anasema alifutwa job. Still you can try finding work somewhere else. Unajua mlango moja ukifungwa, you never know God is opening another door. You just don't stay in indoors waiting for the machine to come. Unajua, zunguka ukitafuta kazi. Ilifungwa, you could be getting something bigger, something that is worth more than what you lost. Okay? So usikae hapo ati because you lost. We move. We fall, we wake up, we move. Tunasonga. Unaona? So usikae tu hapo, okay?
Mama,
Dad,
Uko na bibi
mi si mtu naweza ongea kidogo.
dad ni kama
Mimi si mtu wa kukaa.
Anthony? I mean, uko na bibi?
Mi si mtu wa kukaa. Yeah.
You have a wife? I'm a girlfriend.
I have a wife with one kid.
Oh, sululululululu. Okay, you know what, bro? You have to start looking for some other options right now. Hey, Buddha, Buddha, let me give you advice, my boy child. Now, nisikize.
Yeah.
Eh? You see what's happening here?
Yeah, nakusikiza Nelson.
You see what's happening here? We're in the middle of talking about this story of huyu Mrussia. Did you see? Over 90% of the women wote walikuwa married or in a relationship.
Yeah.
Where? Jipange haraka.
Dad, unaona ni kama ukianguka chini hautabaki hapo chini. Ukianguka jipanguze, amka, tafuta another option, kwa sababu ukibaki hapo chini hakuna mwenye atakuamsha.
No.
You have to wake up as a man, you have to nini to hustle.
Umesikia? As a man.
Unaona huyo
Umesikia mwanza kuambiwa? Umesikia mwanza kuambiwa?
bibi ata end
Eh, ndio hawa as a man.
Bibi ata end up aende atafute mtu mwingine mwenye anaweza mprovidea, kwa sababu we umekaa hapo hauna another option.
Hataka mtetezi. Hataka mtetezi walai.
So my brother, look for another option of getting money.
Na hapo ndo anapatana na Mrasia akitoka kuendea msichana wako shule.
Kukaa hapo it won't help.
Baba yao.
Okay, but okay.
Alafu
Hey, nawajua mutihorere. Lakini kama ingekuwa ni Anthony, let me tell you the Anthony, kama ingekuwa ni mwanamke hapo
tunakuja polepole.
Yeah.
anaongea hapo, atoe machozi, apige nduru moja mbili, alafu asikia kuna mtoto, ungesikia VOO TV pin number guys, pin number, pin number, pin number,
But daddy, wait, hata mi wacha nikuinject.
pin number.
Ngoja kidogo pia kidogo.
Wacha nikuinject daddy.
Unaona
Wait,
He's a man,
Nelson, unaona
wait.
he's a man, but pia wewe being a man umemwambia afanye nini, atafute option. Is it right? You also a man, you could have bought that sympathy.
Right, because we are building.
Me being a woman, kwanza ni niko na mtoto.
As your fellow man, meaning you understand the
lakini
Kama wewe ni fellow man, you
situation. Let me tell you
Nelson,
understand it more.
something,
Nelson, unaona
Wewe ndo ungemwambia okay, tukusaidia aje?
Anthony.
You see, you could have stood up for your fellow man.
But Nelson, unasema ukweli.
Now, mimi nikistand
Kidogo.
Unaona kama ni dema amekuja hapa, kama ni dema amekuja hapa, ungeona wangemsaidia juu ni dem.
up for hot,
But him as a fellow man ameenda tu, you have just gone straight na ukasema hapa manze itabidi umejipanga because you understand.
Mnakuanga very unfair.
Nani Anthony, mimi nikwambie kitu moja baba. Mungu atafungua njia na lazima tu uendelee kujituma.
Sauti ya Yesu masufuria tafadhali guy miti.
Jitume, jitume tu, jitume. Unaona mimi venye niko hapa, nikianza kuongea Anthony, situation yako hata iko afadhali, but we just
Ama umejua kidogo, naweza ongea kidogo. Naweza ongea kidogo. Hata nani Lucas, nani kina nani walijua mimi nimekamsika, hata nilikuja kwa platform yako mlikuwa mnaona sikuwa naongea sana, na nilikuja kwa platform yenu mlikuwa nakaa tunapiga story, but nimekuwa msick for 2 weeks ambayo na mtoi pia ako shule, hapo unaelewa hii situation ya Kenya, mtoi ako shule na kuna ile income lazima ikuange daily.
Right.
Ile pesa nimekuwa nayo nimekuwa nikispend kwa hao.
Right. Right.
Sasa hata saa hii nikiwaambia nimeenda ma interview mingi hizi za barber shop na unapata kama from example iko huko Thika Road na niko Embakasi, unaona hiyo fare ya kumove mpaka huko, vitu kama hizo.
Right.
Job ndio job napata, sijakata.
Right.
Mimi nimekuwa nikitembea, mimi sipendangi kukaa. Hata that's why nilijipiganianga nikafungua biashara yangu ikaungua. Na saa hii mimi kitu nimelilia tu like situation ile niko, umejua hata binadamu anaweza fikia. Mimi nimekaa kwa nyumba mpaka sometimes mtu amenipigia simu, kuja ufanye interview mahali tuende ukuje ufanye kazi. Nelson, hata saa zingine sina hiyo fare ya kwenda huko. Unaona hizo challenge inapitia because familia pia inataka ile income, lazima ufanye kila kitu kwa nyumba every day.
Mm. Right.
Mtoto akienda shule lazima ubuy kitu kama maziwa every day, huyu mtoto aende shule na kitu kama matunda every day kwa shule, na unaona next term tena nafaa nilipe fee shule.
Mm.
Unaona ile sijakuja hapa na ubaya, ni ile tu nimerequest, lakini
Na mke wake hafanyi kazi.
net yangu
You have to keep on trying, bro. Sema uko location gani,
Is the wife working?
but
what
Is the wife
mimi
we can
working?
I like mimi sikaangi chini, mimi huwa hustle.
help you chenye naweza kukusaidia ni sema uko area gani, location gani, kukipatikana kazi, hata kama ni mjengo, hata kama ni kubeba nini, you go try. You have to keep on trying, keep on pushing until siku yako ifike.
Right. Be Anthony, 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 unaona sahi?
Sawa, yeah,
Hata look what I'm holding right here, if you can see properly. You see all these are numbers. Children's home, Mjengo, Mjengo, what we need. And that's why hata ukiangalia kwa WhatsApp group ni tulisema we are not going to funnel any money to any other person.
Mpatie kazi kwa
Kama like now tukupatia example, tuko na demo wa Oman. Mlimuona? Did you see that video?
yeah, yeah,
The one who was crying in the group? Serious, and it's a serious case.
in the group, yeah.
We can't give her any money. You know why? Because we just spent half a million shillings in December just rescuing girls from Oman. We are done. Atupatii I wish Anthony, by the way, can I now reverse it the other way around? I wish, I'm saying I wish we never had that money to give to Mwarabu. Na to get Queen that, and we could have given you 20,000 when you buy a machine, when ujijenge. I wish. And that's why above what even we've changed our philosophy. We are not giving any more money to Mwarabu. It's a clear thing.
Ni sawa tu Nelson.
So that God willing, we can be able to funnel our support local. Am I making sense? Nyinyi ambao mko hapa? No more giving money.
You're making sense.
Tulisema hivyo. No more giving money, no more giving money to the slave master.
But
Hakuna.
Ah.
daddy, you know you're not being straightforward.
Mm?
Unaongea ni kama VOO TV we have money like this, tuko tu nazo zimejaa hapa, tumeweka tupei watu. You need to understand that hii pesa hakuna.
No, no, no. I'm saying no, we need.
Yes, we need, but hakuna.
Hakuna.
Hata hiyo yenye unasema ya mjengo, lazima
Hakuna, we need.
But okay, ngoja kwanza.
tuweke 55 pamoja ndo ifike.
Rita ako hapa chini. You know me nasema vitu live live. Rita, what did I tell you today in the morning? We have to push. We have to go back and start full listening.
So we can finish the project. So, and by the way, all of us who are here, VOO TV family, the core people of VOO TV family, namba ya Fei mko nayo. Leo tufanye challenge, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 20 bob, tufanye another mabati. We'll be doing every day a mabati challenge every day. Hata kwa group mnapatiwa ripoti. So that we see if we can finish this project this month, atulipe rent ingine next month ya watoto. Then they can go and settle in their own homes now. Okay? Okay? So again, Anthony, bro,
Sahi bado niko hapo.
based on this conversation, kama ingekuwa ni mwanamke, it could have been a different response.
Okay.
Boy child, sisi society huwa imetukalia ngumu bro. Huwa imetukalia ngumu my friend.
Ni sawa.
Boy child is suffering in silence.
Ni sawa. Nimesikia Nelson.
That's why, and guess what, my brother, Anthony, I would say no now, but I will write your name down and put you somewhere on the corner.
Yeah.
That if God does what God does, I'll surprise you with a phone call. I'm not promising. What I'm telling you is we are saying no for now as VOO TV family, but trust God to make a way. Okay? Nakwambia my brother, and let me actually speak, let me speak on behalf of boy child hapa, especially kama uko na bibi ama uko na girlfriend na mtoto. Aanze kuona uendi kazi, aanze kuona do inaisha, aanze kuona you are, whatever, the pockets are becoming empty. Bro, these women, unaona hapa ni wazuri, tunapenda, but hey bro, like this, they'll turn around. Utaamka hapo jipate ukiwa peke yako. I'm telling you for free. Nauliza bibi alienda wapi? Mtoto alienda wapi? Oh, you say I'm lying. You say I'm lying. Say I'm lying. Ama mke asubuhi pata amepeleka mtoto Gishagi kwa mamake, yeye ameenda Gulf. Na hata kuambia hapo tu kama atajipanga hapo. I'm giving you all kind of scenarios. Oh, you all say I'm lying. 99.9% of you are single mothers here.
Lakini mbona useme eti amepeleka?
Ni shout. Salima. Salima.
Lakini nikuulize juu niliamka nikapeleka watoto wangu ushago, sikuambia bwanangu kama nakuja Gulf. Must you say it here?
Mashallah. There you go. The universe never makes mistakes. Nimekuzoom, nimekuzoom, nimekuzoom. Angalia hii kamera. Unaona? Unaona hii kamera? I see the kidney. Ikitaka. True.
Hayuko peke yake.
Now the point is, are you peke yake? Are you alone, Salima? Anybody else want to funguka here? Lira, can you see me?
No, it's true.
I can see you. Oh my God.
Am I lying?
Mm-mm.
Is that true with the boy child all the time?
No, you are
Mm.
It's tough.
Right.
no, you are saying unasema ukweli, ni ukweli,
Mm.
And let me tell you something.
ni ukweli.
Salima, Salima, before uambie mtoto wa wenyewe umeenda tao unarudi na hivyo ndo unapanda ndege ukiendanga. Usicheze na wasichana.
Is it not for the better? Is it not for the good?
Wacha nikwambie, mimi hadi wacha nikwambie, mimi hadi si wacha nikwambie, mimi hadi
Sisi ni vizuri watoto sahii wako shule, wanakula, wako sawa. Mambo ya mastori za marasha ujui, you are okay. Thank God.
mimi hadi sikuhamisha eti unaona ile yenye venye mtu huhamisha kitu sijui eti unahama na manguo. Mi sikuhama hadi na manguo. Kila kitu niliacha ikiwa intact. Like kitu yenye nilibeba tu peke yake ni watoto na nguo za watoto. Fu Kisii. After hapo kurudi Nairobi.
Guy.
Kurudi Nairobi naambiwa airport. Airport sasa anaanza kupiga simu home. Salima ako wapi? Ati hatujui. Ako wapi? Hatujui. Kupiga simu ya direct iko mteja. For 2 months siko online.
Nelson, naweza shuka, data yangu imeisha.
Mwezi wa tatu ndio naingia
Bundles zangu zimeisha.
Okay.
Ebu, Anthony, ni text kwa WhatsApp tena.
Nishanipea warning.
Just text me on WhatsApp.
Eh, nipo.
Ukishuka, right?
Okay? Yeah. Like now, okay, mtu kama Anthony, yeah, uko hapo unaambiwa uende kwa sijui Hana Magambuts. Mimi sijui ni nani.
Anapenda sasa
Who is Hannah Benta?
Sema wait, wait, wait before aende.
Mimi simjui, mimi sijui Hannah Benta.
Nani Anthony?
Ukaenda kwa Hannah Benta, mimi sijui Hannah Benta.
Sema uko location gani? Where are you currently? Hakuwezi kosa kazi huku tu online. Unaona, mahali penye huko hakuwezi kosa watu wanatafuta kazi. Wanatafuta wafanya kazi. You can get.
Like now I can tell you, nasikia amesema data zimeisha, si ndio? That means that he bought maybe alikuwa na 20 bob peke yake.
Yeah.
Stuff, bro.
Oh, life is tough.
Tough. It's tough for the boy child.
But hata kama basi, but mmesema jamani atafute kazi, please mchangie hata kama ni mbao mbao. Mi nimemfeel walai. I feel happy.
Mjue, mjue ni ukweli aki hakuna mtu wa,
Yeah.
We
wa kusimamia boychild.
Feelings ziweke kando kidogo.
we Salima okay, Salima umebuy mabati ngapi?
Aki walai, ni sawa.
Umebuy mabati ngapi? Salima, Salima, nimekuta mara ngapi?
No, it's okay, daddy. It's no, it's
Umebuy mabati ngapi?
Tumie namba nyumbani mabati.
Salima ako na feelings.
no.
Salima, look here. I'm zooming you. Can you see me?
Mm.
Mabati ya 2.5, sikiza, mabati ya 2.5, mabati ya 2.5 ni 900 bob.
I can hear you. I can hear you.
Moja. Mabati ya 3 meters ni 1750. Unataka kununua gani? We,
Sio 900.
tuwe na ciana gakware. We,
I think we can say this.
Unajua kesi unajua
Mtu mwenye kama if you feel you can help him, just follow him kwa inbox. That's it. Ukifeel tu haujaridhika Halima na vile Dadi amesema, you can just follow him inbox. Kama unataka kumtumia 100 yako apate fare, that's it. Follow him there.
yeah, alafu
mbona hatufanyi mbona hatufanyi mia ya kubuy mabati sahi?
No, I'm talking this because of Halima anasema tumchangie, unaona?
Tutafanya, tutafanya, tutafanya na itapatikana God willing.
No rathuguma.
Karo anafanya
Anakojoa.
Mashi.
anakojoa saa hizi jamani.
مع السلامة. ولا مع السلامة.
Ah?
هي.
Eh?
Ako na sauti nzito alafu profile ni kadogo.
It sounded like it was a grandma or something.
I know.
Caro.
Maybe she doesn't even know like Mama Kaju. Labda ali request kitambo and then akatoka.
Okay, yeah, could be.
Yeah. What is the name of that guy? I don't know. What is the name of that guy? Salima.
Anthony ama nani?
Anthony or something. I think
Anton, Anton.
Again, I repeat, the society is not boy child mazee. Si kilituramba mapema.
Huyo sasa hivi ana stress.
Kilituramba. Kilituramba. Before as a boy child, mtu akusikiza hivi yani ay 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 ay. And then but it's ni vile that's our society.
Tiragti? Zain?
That's our society.
Oh yeah.
Okay, sawa, sawa. Nitasave your number. All right.
كيف تمام كيف تمام تمام.
I can promise you,
Eh,
I can promise you mtu kama huyo amefika place kama hiyo as a man ako pahali pabaya sana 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 sana. So anyway, nani hajafanya DMX mambo
Yes.
ni aje? Rada uko wapi?
Poa sana. Uko fiti?
Uko Russia?
Uko Russia?
Qatar. Niko Qatar.
Boni, ulisikia mnaambia na hawa wanawake aje? Kama huna pesa.
Mm.
Nirudie.
Mm.
Semeni wasikie wako hapo. Ongeeni. Mutiarie.
Kama una pesa kaa na mama yako.
I usually say kama mtu hauna 7 point something million like dollars at least in your account, hata mi usinikaribie. Tutakula ni tukizeeka.
Thank you my dear. Alafu mwanaume anaanza kuambia eti sina data baby. Kama una data, utanioa aje alafu niipe if you cannot have money to buy a
Wewe uko na ngapi? Ngoja niwaulize, ngoja niwaulize, uko na ngapi?
Atĩ wauga atĩa mũndũ ũyũ ona ndinaigua wega tondũ nĩ ngũhang'ĩte.
Halima, kama hauna data, wewe uko na ngapi?
Sorry, sorry.
Uko na ngapi?
No mangai mwathani ĩka woi
Mimi niko na 20, mimi niko na 20 bob.
ati
Uko na 20 bob, lakini unataka mtu mwenye ako na milioni 6.
Niko 20.
Dollars.
Mm.
We,
wasichana ni kama
Dollars.
unapata
mnakuanga na
Kawaida.
mwelewi.
shida.
Si shillings,
Investment.
$700. No, $700.
dollars.
Dollars. Ah. Halima,
That is very unfair. We uko na ngapi?
ukinyimwa ukinyimwa siku moja ndo unaenda kutafuta Mrasia because you don't have anything in your name.
Actually, you know what? Let's actually, can we walk those three? Okay, real. Let's do this real. How much? Akuwe na ngapi kwa account? Ndio mwanze jipime. Say your value.
Mi kwanza sifikiriagi
Eh?
sifikiriagi pesa sana.
Tunaongeanga tu as much as tunaongea, tunataka hao wenye wa pesa.
Ah.
Watu watazeeka wakingoja mtu ako na 1.2 million kwa account ama 7 million. Utazeeka hapo kwa kashosho ukingoja.
Nelson, Nelson, wacha nikwambie. Nelson, sikia mtoto wetu anakujua.
We Mwarabu, niokaga haha muno ndikonaga. We Mwarabu nikome.
Ananionanga hii daiba nasikia hata kuita anachizi na sipendangi.
Kana kuja hapa na kana chungulianga kila wakati na kaonanga. Kuna time hata ukitaka kwa kamera ukienda kwa nini? Like maybe to get something kwa jikoni. Kana kuja kwa kamera kanafanya fanya hivi kanafanya tu vitu kana kaonanga huko kaki. Taka nijua Nelson, kaambia kadikome.
Inabidi tukufiche. Itabidi tukufiche sasa.
Msikia mpaka anaitwa dear. We, niharibie ndoa hapa.
My dear.
Wewe wacha hivyo, hata shosho anakujua siku hizi shosho, hata shosho wangu anakujua, nikimwachia simu anaichunga.
Lakini wasichana wacheni niwaambie.
Aiwa, umesikia amesema?
Say unataka mwanaume ako na madoras, pia we uko na hizo madoras.
Aiwa. Eh.
Hakuna kujiekea standards zenye huwezi fikia.
Mm.
Wacheni kupea watoto wetu pressure. You have brothers. Usifanyie mtu kitu yenye huwezi fanyiwa, utaki brother yako afanyiwe, ama una siblings, unapea mtoto wa wenyewe pressure ati unataka standards sana.
Who's that? Who's that speaking? Who's that?
Hiyo ni kitu mbaya sana. Mimi kwanza, as long as tuko na pesa tunaweza enda tukule, tuko sawa, tumelipa rent, you are good to go.
I love this.
Shindeni huko mkipe, ndio maana mnapigwa mateka kuna Warasia juu ya pia pressure zenye haziko.
Another day to love my broke boyfriend. Andika chini.
Mimi kwanza Nelson, mi nikikumbuka I have four brothers, naumianga sana nikiona boy child akifinyiliwa.
Never.
Sifurahiangi walai. Mi hufeel vibaya sana. These people, they are trying their best to make us happy.
Hata mi Josephine sipendi.
Mimi hata ninajiambia hii girl iliyokuwa huyu mrasi anaona angenirekodi.
Wanajaribu sana kutupia kitu tunataka. Unapata Nelson, like acha nikwambie Nelson, marafiki zangu hukuwa maboi like wanakujanga wananiambia story hadi na feeling like kwa nini wasichana mnakuanga very hivyo selfish? Mnakuanga hivyo kwa nini? Hmm? Si fair, si fair aki.
Momwas, can you see me?
Si fair Baduri.
أهو أحمد عندك اليوم
I can see you.
Si poa.
Guy, Momwas, hujafikisha nini followers wa kamera?
ما بين أحمد
Thank you.
ما بين عندك اليوم
Mbu ambiwa nipe.
Kuna place pa kuna nini?
ما يعني.
Ambiwa ni follow. Ndio nimeweza kufungua.
We, kuna place pa kuna kashosho kanaongea. Ni wapi? Kwa za shosho somewhere.
Ni mimi, ni mimi.
Salima, can you see me?
Wacha ni mute, wacha ni mute, ni mimi.
Ni wewe. I knew. Ushaipata. Unajua kwa class. Kwa class.
I can see you.
We, kuna kwa class kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa na mwalimu kila wakati anaonewa na mwalimu. Kuna, you know that? Hapa VOO TV ni yaka kila kitu ni Salima.
Nelson, waambie wanifollow nipate kufungua kamera.
Guy, follow Momwas.
Nani?
Momwas hapa chini. Alikuwa amevaa unasikia mpaka vile alikuwa amevaa mpaka nguo ya Valentine's on Friday na hakuweza kuingia.
Nini wasichana mnakuanga very hivyo selfish? Mnakuanga hivyo kwa nini? Hmm? Si fair, si fair aki.
Momwas, can you see me?
Si fair Baduri.
أهو أحمد عندك اليوم
I can see you.
Guy, Momwas, hujafikisha nini followers wa kamera?
مرينا. أحمد
Thank you.
مرينا عندك اليوم.
Mbu waambie wanipe.
Kuna place pa kuna nini?
ما يعني.
Waambie wanifollow. Ndio niweze kufungua.
We, kuna place pa kuna kashosho kanaongea. Ni wapi? Huwa za shosho somewhere.
Ni mimi, ni mimi.
Salima, can you see me?
Wacha ni mute, wacha ni mute, ni mimi.
Ni wewe. I knew. Ushaipata. Unajua kwa class. Kwa class.
I can see you.
We, kuna kwa class kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa na mwalimu kila wakati anaonewa na mwalimu. Kuna, you know that? Hapa VOO TV ni yaka kila kitu ni Salima.
Nelson, waambie wanifollow nipate kufungua kamera.
Guy, follow Momwas.
Nani?
Momwas hapa chini. Alikuwa amevaa unasikia mpaka vile alikuwa amevaa mpaka nguo ya Valentine's on Friday na hakuweza kuingia. Jua na followers. Follow Momwas hapa chini. She's our admin kwa group. She's very active in our VOO TV WhatsApp. Mnamjua? Huyu ndio mkileta nyoks ana block. Alafu nakuja kulia kwa inbox.
Wow. Mm. Una manage aje hizo messages zote? Mi nikifika huko tu kichwa ishachoka.
She's doing a very amazing job. Anafanya kazi poa sana dadi.
Nasoma the first one nikifungua na the last one.
We have the most we have the most fire WhatsApp group in the world.
Anafanya kazi poa sana. Mosh.
Hiyo si mchezo. By the way, but it's good though. It's crazy like because there's always something happening.
Yeah.
So me, what I do, let me give you a tip. What I do?
Thank you.
Mm.
Thank you.
No, guys, follow Momo hapa chini. Huyu ako hapa na nguo ya red. Just follow, just follow, just show love, man. Just follow Momo hapa chini.
If we were chatting in English, you can just tell the Google to like summarize everything. But since we are chatting in Swahili, you can't even use it.
No, it does.
It does?
The AI will no, the AI picks it up because it's Meta AI on WhatsApp. So if you hit AI summarize, it will give you everything.
So we'll mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
It won't give you like the whole whatever, but you'll have an idea of what's happening in the conversation.
Wow. But summarize. I really like to do that because well, I'll try.
Right. Hiyo WhatsApp group inakuanga ni I mean, but I love it.
Very.
Listen, my WhatsApp group with 1,000 people is making my Telegram group with 9,000 people look like a joke.
Mm-hmm. The Telegram is not that active though. Like,
It's people like are just like they just chill. Like I feel like they're just chilling. Like you know what's up?
yeah, it is very,
WhatsApp ni fire. Now the crazy part is they only put on a notification.
very. Mm.
I have 247 people waiting to join the group.
Oh my God. Hao walifungiwa nje.
So
Labda tuanze kutoa wenye hawako active, but hauwezi toa mtu, kumefungwa tu juzi.
was it you know what I do on those days? Hapo ni mtu I pray. Mtu afanya kaujinga. Like either a post kanini, a post to gifts.
Na bado.
You know those two funny funny things they post there.
Mm. Yeah.
You pray for those days. Apelekwe Shakahola kwa sababu ni Shakahola kama tu umeleta mwingine.
Mm.
Momwas, by the way, topic ulisemaje wewe ungepelekwa Russia?
Discipline, discipline lazima.
Mm?
Kama ungepata huyu jamaa akwambia you look very good, my English is not good. Come to my Airbnb. Ungesema you are coming? Ya, hiyo kucheka ni kumaanisha yes.
Eh, sitadanganya. Maybe ningefall.
Hiyo ni kusema sema yes. Sema yetha.
Unajua the problem ukutana na huyu mtu hujui kama amekula mademu wengine, unaona kama sasa wewe ndo ka special na hujui ana record.
Yes.
So Lilad, which side are you? Lilad,
Like for me, I'm not into like light skinned people. So like hiyo haingekuwa type yangu.
Mtu hawezi jitoa place kama hiyo haki.
Hiyo haingekuwa type yangu, but unless aniambie have this 10,000. Go take breakfast. Na iishie hapo ingekuwa sawa.
You're like, you break everything in currency, right? Like so like how do you say hi to you? Like, oh hi, oh thank you very much.
Ati hi.
Here the
You at least you sell your number. Unajua walipeana namba zao free. You please say.
kwanza wanazidao kwa my number is 073 85 alipata kwa Facebook Boshata.
Walai.
Let's go to my birthday.
Na ule mama alikuwa na
Gracia.
Yes.
watoto, sikuona the full story mwenye alikuwa na watoto wawili wametoka kanisa or something.
Yes, no.
She was old. She was like 40 or something.
Eh, hiyo ni aibu. Kwanza huyo kwa huyu mama wa kanisa eh.
I know. Oh, anyway, it's life.
She left church straight to Airbnb.
Yeah. Oh, too bad.
Huyu alipeanwa na pasta, huyu alikubalishwa hadi na pasta. Enda.
Here, Gracia,
Aliombewa.
Yes.
hot topic. Kama ungepata huyu Mrasia vile ungeenda na yeye ukiwa Kenya.
Mi nachukia watu weupe.
Si kuchukia.
Hiyo ngozi bo, kwanza unaonanga wengine wako na manywele una dhithi, sijui kwa nini mi nawachukia pande
Just imagine your situation.
Nelson, Nelson no nginya kindu kiria utendete ni uriaga ni thina kana.
yangu. Lakini Nelson, kitu moja, hao wamama wenye walikuwa wanafuata Mrasia, kiza,
Wacha ni translate ya Riradi.
Anasema nini?
You know what she said?
hao wamama wenye walikuwa wanafuata Mrasia.
She said ati she said ati wacha ni translate ndio ujue, like Kikuyus have an answer for everything.
Mtranslatie.
Mhm.
Ati ile kitu ambayo hupendi kukula unaweza kula ukiwa na shida.
Na mimi nimuulize swali, huyu mwenye amesema
Exactly.
Si uongo.
hivyo, unaweza kula na juu ya shida. Au wamama wenye walikuwa wanaenda Airbnb walikuwa wanakaa shida
Wangeenda why?
Bo hujui benefit. Sasa in their mind walikuwa wanafikiria nikienda na huyu Mrasia nitapata visa, nitapata hujui vitu walikuwa, hii ndio ilikuwa kwa mind
Right.
Ehe.
Walikuwa wanapiga mamath zao.
yao, si ati story na shida.
Mhm.
Their math was mathing.
Hey,
Alafu kumbuka again,
mimi sijaenda, sidanganyi, ningekuwa hapo kwa laini ya kwanza.
kwenda upatane na mtu siku ya kwanza akwambie "Can we go my place?"
Mimi hata
Ndio alikuwa
Kwanza
mimi
anasema hivyo.
angesema hebu kaeni, unaona kwanza niko na nini, unaona niko na body
wangesema hata mimi huyo ningempata, hata mimi ningefuata kwa hiyo group because.
wacha niwaletee Mkisii.
T, hot body ya kuzoom ya 360
Wacha niwaletee Mkisii hapa musikie.
Mm.
Wacha niwaletee kuna kamkisii kako hapa kalikuwa girl.
hivyo 360 kwa mami.
Wacha niwaletee hapa mkasikie. Aka.
Queen.
Wacha sasa msikie typewriter.
We unaona mwingine bo alisema ati alikuwa ananyongesha kwa simu, anaulizwa ulikuwa unalipa pesa ngapi? Ati 1000.
1000, listen.
Na huyo
1000 in Kenya right now kwa watu wengine ni kama 1 million.
Na huyo Mrasia sasa anaulizwa na ulikuwa unafanya nini na nini, anasema mambo mingi.
Yes. Yes. Mukisii, ngoja
Nerethoni, Nerethoni, mambo.
Kumefikana. George Fini Madhuburia mute. Ehe, swali.
Nelson, nakwambia ni venye huyo mrashi hakunipata. Saa hii ni kubaya huku Kenya.
Support mtu yeyote anakubali venye inakuja.
Hiyo mchongo, hiyo mchongo ingeivana.
Ehe.
Mwache kufeki vitu huku nje na tunajua
Elezea kwa nini?
Mm.
mungekubali.
Elezea kwa nini?
We, nakwambia huku Kenya saa hii Nelson, kupata kazi ni ngumu. Mi hata huyo mrasha he, hata singengoja. Akisema hai ni hivyo, tunasonga mbele.
Lakini ameharibia wengine.
Na we ni ex what? Na we ni ex nini? Waambie.
Girl.
Yeah?
Na we ni ex nini?
Mi ni ex Gulf.
Kwanza ungekimbia juu uko na passport, si ndio?
Nelson, Nelson, Nelson ona, Nelson ona venye nilikuwa Kenya.
Eh, nikuuliza.
Nelson sikiza, venye nilikuwa nakaa Kenya isipokuwa
Nelson,
Yeah.
before nirudi Gulf, nilikuwa nakaa na troli ya mayai kutoka saa 8 hadi 4 ya usiku ndio iishe. Alafu huyo mrashi anipate, ningeenda walai mamangu, ningeenda.
Hey, Josephine, I
alafu sasa wewe ndio unaongea.
think Josephine ako na the combination ya hasira ya kufanyia Mwarabu kazi kwa sababu unasikia vile masufuria huku zinagongana huku.
Nakwambia Nelson ni venye huyo mrashi hakufika 44. Sasa hiyo ungekuwa umejionea maajabu. Ungeuliza what?
Hapana, ni vile hakufika We wacha kusema 44.
Maybe alifika, maybe haukuwa aware.
Ngoja kidogo.
Eh?
Okay, ngoja.
Imagine maybe alifika huko.
Ngoja kidogo.
Ni vile hakufika Kawangware.
Mugisi.
Angefika Kawangware ndiye angenipata hapo.
We Raj, thank you
Thank you, Raj.
Mimi hata mimi angesema hi
Raj. Thank you, thank you, thank you.
44 angekuwa amefika. Nelson angekuwa ameona kai Queen of the North niko huko.
ningeenda.
Kula mpaka Tanzania huyo.
Lakini yeye hakuwa anatafuta watu wenye wameparara.
Wacha kudanganya eti wewe hawapendi mzungu. Huyu mtu hata sura tu inajiuza.
Mimi kwanza niko na hot body.
Dembe, when you're broke, you can't even see the red flag.
Alikuwa anatafuta watu warembo, bo, alikuwa anatafuta watu wenye wako sawa, wajaparara.
Eh. Yes, you can see the red flag when you are broke.
Mwingine kwamba asema ati Pastor Paul leo unakaa
Mtu azionangi, you can't see.
Wewe unaona jamaa mwenyewe ni mhandsome, hajazeeka. Hmm?
Hao watu hawazeekangi actually.
Ni kweli nakwambia, ni kufuka, ni kutembea nayo nayo.
They just have to like, yeah.
Alikula nini yenye alifanya kazi hao wanawake wote?
Lakini unajua pia as women we like to be curious.
Wacha nikwambie, hata mimi siwezi nikadanganya eti huyo mtu, siwezi nikadanganya eti huyo mtu, siwezi nikadanganya eti huyo mtu angesema hi ni nyamaze.
Lazima
For what reason? Sasa mimi sinasema nimeangukia juu yeye ndiye ameniapproach.
Eh, watu wanadanganya hapa.
Kumbe
Wangekuwa Kenya wangeenda.
Nelson, Nelson, imagine,
Hata mi ni venye hajanifikia.
wangeenda.
Nelson, imagine sahii
Okay, so okay, I have a question. I have a question.
Walai hata mimi nilikuwa
I have a question. I have a question.
eh?
Let's say for example like the
Haya, uliza.
I know, but I won't use siwezi I won't use myself as an example kwa sababu si wanaume tukiingia Kenya na tumetoka America ama Europe, mademu wa Kenya ni kama unusia mifuko zetu.
I think it's the same thing. Hata mimi kutana na wewe Nelson unakuja unaniambia hi, hi pretty lady. Unafikiria uta yeah,
Lilash, Lilash, can you see me? Mi wakati nikiwa na demu Kenya, niko na demu hapa.
na unakati.
Nasikia mtu sikia tu, hi, how you doing?
Nelson, wewe Nelson, wewe wacha jokes. Sasa hii Kenya ladies wameharibika.
Haya.
Ukikuta Kenya unarepiwa, hata ungojangi kukatia mtu, wanakukatia.
So how do we move? Na niko na smart glasses, I record everything.
Ndio ndio akuwekee nini? Alafu wanakuja
Nataka kwenda
Alafu nafungua Telegram
wanaenda
kurekodi hata
group.
wanakuwekea kitu kwa
Naweka subscribe
uachilie yako.
drink.
$30.
Mm.
Okay, do you blame this on poverty?
Nowadays I don't think it's poverty, it's how we are being raised.
It is love of money, si mambo na umaskini.
Lakini we Mkisii, huyu jamaa hakuwa anapatia pesa.
Alikuwa anawapea I don't think alikuwa anawalipia fare.
Sasa sigara yake tu ni pesa. Wansamu yake imetosha pesa.
Maji na kikombe ndio alikuwa anawapea maji.
Na hiyo maji hata hakuwa anajaza ilikuwa nusu.
Ukiingia tu ni maji.
Hey,
Na hiyo maji kwanza,
hiyo
Uliona venye alikuwa
ngoja
nayo
anarukarukisha matiti
ile kitu yenye nilishangaa, mbona alikuwa na kitu yenye ili
Nelson
Hata si angewapea hata juice or something.
mbona alikuwa anawaambia warukaruke hivi juu?
ati dance. Huyu mama alikuwa anarukisha tu matiti,
Mbona alikuwa anawaambia eti warukaruke hivi?
alikuwa anaruka hivi Nelson.
we
Ama hiyo ndio nini shake it before you.
Eh, we.
Nilikuwa nasema hata si angewaambia shake it to the max.
I think Josephine the subscriber wa hiyo Telegram group. Wewe umeona zote. Ndio alikuwa anarukaruka aje.
Hey, ni mimi kwanza alikuwa anafanya hivi, ulafu ujue sasa ako na matiti kubwa eh?
alikuwa anarukisha tu matiti tu hivi na bounce.
Sasa anaambiwa jump.
Anaambiwa anaambiwa fanya vizuri, anarukisha ina bounce, ilikuwa ina bounce hivi.
Yani respect, yani respect hao mademu alikuwa anapea huyu mtu. Ati can you do this, you're doing it. Eh,
Aya.
Sasa alafu huyo mama akiweza ambiwa na mtoto wake arukaruke haezi, lakini mrashi anaburukarukia.
mtoto yake ama hata bwanake.
We sweetie, angalia mwingine hapa amekuja kudisplay mafurumbanya. We fungua kamera kakware.
Hingure. Aka hapa kaangalie.
Fungua kamera ama tukuitie mrasha.
Mafurumbanya.
Rada.
Hey,
Ametuwekea mafurumbanya.
Hey, kame stress.
na ule watutoto haki anampata
Jamani.
We,
kwa barabara.
Aka kame stress.
by then
Mama na
Shake to the max.
nilitafuta page ya huyo mtu sikupata.
iko
Ama alikuwa anapostia wapi?
iko Telegram
Wacheni niwaambie, hizo video nimewatch one by one.
Nako
Hakuna kitu
na ni
Joskide.
sijaipitwa.
mingi.
Hey, ile ni baba ni ya jump
Ni mingi. Hey.
wasichana.
Ah, huyo ndio huyo naye aliweza haki.
Hey, huyo alinitengenezea siku.
Huyo mama titi
Karibu ni Waiguru wangu aniulize kwa nini unacheka cheka hivyo leo.
na kanguo ya maua na nguo ni ya maua, sijui ni black and white, inarukisha tu hivi zina bounce.
Haya.
Ati mnaangusha furumba we chief kwenda huko.
Hebu tusikie, hebu imagine.
Chief alikuwa anabambika.
Ngoja. Lila, ati mwingine hata alichange direction akaambia Msuje, I can take you around.
Huyo jamaa ni chizi,
Pasta. Oi pasi.
huyo jamaa ni chizi
George,
Pasta.
bana.
Habari ya pasta.
umesema leo kwa anakaa pasta eh?
Ah, leo unakaa pasta kia Mungu, lakini hiyo ndo kazi inakufaa.
Buda nikidunga nimedunga.
Unakaa pasta mpaka nimeingia tu kaa nimecheka, naona pasta nyuma yake, naona pasta, alafu nyuma naona hitman. Hitman ako nyuma yako.
Anahubiri. Today's verse is
Umewaiona vile ndege Air Force One ilikuja Kenya? Uliona vile Obama alikuja Kenya? Air Force One iko mbele, hapo juu yake kuna hitman, alafu huku kando sasa kuna utu tu followers wetu huyu akina Salima hapo ndo tule tu ndege tule tu jet, jaribu kurusha ngumi uone, rusha ngumi uone udini na utu akina Salima hapo hivi na Faith, alafu sasa wakilemewa hao ndo udini na hitman ako hapo nyuma yako wa lakini Nelson
Right. Eh, right. Right. Leo tunawasomea Bible verse ni Russia verse 3 chapter 2.
na Nelson ujua umetrend mtu wangu. Umetrend kwanza huku Karwa kila mtu tu ako kwa hii page yako. Watu wanakufollow aje. Sasa mi nilikuwa nasema hivi, Nelson, mi nilikuwa nasema hivi.
Bro, hii ndio mambo yote. Eh,
Mi nilikuwa nasema hivi, enyewe vile sisi ni Waafrika, si umaskini tu.
eh.
Sisi Waafrika. Hata huo watu wana blame wanawake, oh. Mi hata niliomba guys, sistangu asionekane. Guys, sistangu asionekane. Nilikuwa tu naomba. Nimekaza tu hivi, nimekaza matako hivi.
By this sijacheck sister yangu pia.
Vida hajatoka hajamaliza kutoa video.
Nimekaza matako hivi. Wacha nikwambie,
Lakini hakuenda Eldoret.
Songea haraka.
That's a good thing.
ah ah, mi niko Rongai.
How do you know?
Mi nilisema tu huo shetani asiku alienda Rongai.
No.
Juu sasa sistangu ako Rongai. Nilikuwa nasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu
We
Alikuwa anapima mitaa bana yenye anaenda.
sistangu. Hey, asiende Rongai jameni. Mpaka nikatumia sistangu nikamuuliza ulitekwa?
Ah, nilitembea.
Akaniambia we.
ukamuuliza.
Akaniambia wewe mimi ni bibi ya mtu. Nikamwambia haya, hao ni bibi za watu. Hao ni bibi za watu. Sasa ile kitu Nelson iko, watu wanafaa wa understand. Mi niko na hii idea. Tusome na hii kitu, nyi wote mko hapa. Sisi Waafrika aswasi tumekuja Gulf na wengine wameenda majuu kama Nelson. Tulee watoto wetu tukionyesha hii ngozi nyeupe ni mtu wa kawaida, no chokora, ni chokora ya kawaida tu kaa sisi.
Right. I like that.
Yeah, kwa sababu yeah, onyesha mtoto wako ukipata do, ukipata mtoi, ukiwa na mtoto umepata pesa walai, na mko hapa hivi na msikize, wachangeni kusema ati oh, wacha ninunue shamba sijui nini.
Oh, yo, that's tweetable. That's tweetable.
Utanunua shamba na mkufe. Ukiwa na do, chukua pesa, lipia watoto wako ndege, chukua msichana wako mpandishe ndege, asikie kumbe ndege na bebango hivi. Juu mimi najua siku hizi wanaume wanakuja wanasema, wacha niende nikatie ule mtoto nimwambie nitamlipia ndege na anipe. Unakuta mtoto wako amelala na watu.
Mm.
So to change hii life, kwa sababu mi niko sure watu wana blame wasichana wetu na angekuja mwanamke Nelson angetuteka. Mi mwanamke tu akuja niambie hi hi, you are handsome, I love you, nitaongojea ingine Nelson, sema tu kweli, si nitaenda.
Hapana. Umetembea.
Obvious.
Haya, niende nikulande na yeye.
Namwambia kama show you around.
Yeah. Haya, sikiza, watu tu wanajitetea, lakini mi nasikiza tu wanaume wakiongea na wasema hizi nugu zinaongea nini.
Ni kweli.
Nasikiza tu mtu anasema uende ulale na yeye, alafu kilala na yeye akwambie you know condom mi niki when I have sex with it inaniban. Let's do raw.
Right.
Ni
I'm
Right.
wangapi wangekataa?
allergic.
Wangapi
I'm
Right.
wangekataa?
allergic to plastic.
I'm say I'm allergic to this shit.
I'm allergic, yeah.
Ya, tuache hata mwanamke unasemanga ati leo naenda na Salma ati nitatumia CD. Unaenda unatumia shot ngapi, Nelson? Ni kitu imenifanyikia tatu.
Tatu.
Funguka.
After hapo, after tatu unaona hii kitu imekuwa tamu zaidi, wacha tuende hivyo, kufa dereva, kufa makanga, vua tua.
Funguka. Right. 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 Sure, sure.
Sasa hii kitu tu kitu iko watu wakubali mistake yetu na tusome. Hata gava inafaa ichukulie kitu serious, wakalishe Wakenya chini, wawaambie umaskini iko, hatukatai.
Toa gava kwa mdomo yako. We can just raise this on our own because gava ina hiyo time.
Yeah,
I know.
sawa, ama hizi society zetu ama vile uko hapo kama
I mean, like right now, vile umesema, VOO TV is trending with this Russia story. By the way, I love it because me actually nilianza hii story like with the freestyle.
yeah,
Like that's the one that ilianza kutoka, like yeah, Gohikia, Todie, like
Nelson, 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 hujui hiyo kitu vile imehit watu. Kama uko na mtoto mahali na uko na sister mahali na brother, hiyo kitu ina hit sana.
right. Oh, sana.
Onyesha mtoto wako life na nipo ukikuta mwongeo kai discussion kai, ingia kwa hii discussion usikie points. Nini inafanya sisi wa Afrika tutumike na hawa watu hivi? Sisi ndo tungekuwa tumeenda huko kwao, wangekubali kutupea matako hivyo tunawapea?
Right.
Hiyo ndo swali mtu anafaa jiulize. Kwani sisi tunawapea matako juu tumeona huyu mtu ni mweupe?
John, ding dong, ding dong, breaking news. It's actually this person is typing as I'm talking to you. VOO TV, good morning, sir, from here.
Okay.
Sir, please, I need your help. Sir, please. Sir, I'm from Nigeria, but based in Cyprus. Please, sir, someone from your country, Kenya, scammed me with a relationship.
How?
You see? Sasa nakwambia una trend shida yako, fungua kanisa online church.
Kenya wamekuwa
Wewe unaanza kunini sasa, umetoka east unataka kuanza
Kila mahali.
Ah, msaidie.
kunini west.
John says, listen, this is crazy.
Hebu deal na yeye.
Look, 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 another one. Nelson, hiyo miwani yako pia kuna kamera. Yes, I've been having these smart glasses. Hii ndio record, hii ndio record, hii ndio record. Hii ni ya video, you capture audio. Easy. I mean, both of them, they capture a scope of the whatever. Nikirecord the video.
Ni how much?
Then hapa, unaona hii?
Ni pesa how much ya Kenya?
Hii hapa,
si expensive hadi.
this one right here, hii ni ya volume. Hii if I want to record the video, I can press this too, like this. Na hii ya nyuma, if I'm giving a command, like I can ask the because it's AI glasses, I can ask anything I want. Do you want us to listen to this story of Nigeria?
Wewe unaenda west.
Kama ni Mnigeria amekoniwa, it's okay.
Hivyo sasa unataka kututoa east uende west.
Kama ni Mnigeria, we Nelson,
Kama ni Mnigeria, it's okay.
Alikuwa amefunga mask.
West Africa.
hapana.
Alikuwa
Hey,
Si hata wameibia
They
na mask.
wetu woye, lakini ni uchungu woye.
are our in-laws. They are our in-laws. They will understand.
labda alipea Mkenya nini dawa za kulevya apite na apitishe zikaenda akaskamiwa.
Si hata wanatuibianga.
Sio mlikuwa
Nelson,
Karibu sio.
mnatumia watu.
Nelson.
Nampigia simu sahi.
Hello, sir.
Hello?
Good morning, sir. Go to you.
Yeah, VOO TV here. What's going on?
Good morning, sir. How is family?
Ah, we are good. Everybody mute.
Okay. Yeah, I'm from Nigeria. I based in Cyprus. I'm host like the way you host. So I meet one girl from Kenya. So along the line, we start dating. And after she said she's sick, it's a long process. And they start requesting for money for medicine. And along the line, I sent 283,000 shillings. And now in December, she said she's getting better. Along the line, I never see her on video call. She didn't accept video call till now. Even the doctor, she said this one is the doctor. They never accept my video call or audio call. Only we chat, we chat. I only speak with the girl on audio call. And now she's okay. And she tested me in January that she's not interested in relationship again. And I try all my best. She said she's not interested. I asked her, what did I do to you? She said nothing, but she's not interested. And I said, okay, if you're not interested in the relationship again, please give me back the money I spent because I spent too much money or you just to survive. I never see you on video call. We only speak on audio call and chat.
And after the process, she said the doctor will pay to me, and I waited for them to pay.
Bro,
They didn't pay. I disturbed them. They didn't pay. Now she blocked me, and the doctor blocked me. So this doctor is saying if there is one guy that called Dr. Harrison in Kenya, and this girl, there is one guy that called Janet Favor Asaba, something like this, who stay in Kenya. So her cousin sister is the one I'm dating.
What's that? What's her name again?
Janet, which Favor Asaba, something like this, is sister to the girl I'm dating.
Do you have a picture?
Yes, I have their picture. I have the girlfriend picture, the doctor picture, and the Favor Asaba picture.
How much did you say you sent to her?
All I sent, I didn't send the money one time. I sent small, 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 small.
Yeah, like what's the amount if you put it all together?
All I sent with the calculation, 283,000 shillings.
283,000 shillings.
Yes, all block me. They don't accept my call again. They don't talk to me again. I can record all the chats. I send for you if you want it. I try all my best to make peace with them, but they didn't want to give me attention. And they said to me, I can't do anything if they don't want to pay me back. But I said to them, this is like the fraud. We are in a relationship and you don't want again. And I didn't do nothing. They have never accepted my video call before. Only what you told me is what I see and what I do.
So you wanna tell me, brother man, listen to me. So you wanna tell me, so you wasn't having any video calls, you didn't even see her face.
Sir,
You were just texting and audio calls.
no, no. Testing and she sent me picture. Yes, testing and she sent me picture. Only who I see on video call is Favor Asaba, which is Janet Favor Asaba. I send you the pictures now.
How are you through which social media platform are you guys communicating? Which app are you using?
In TikTok on my platform, because I'm host. I host. I'm hoster. So I meet her in my platform on the February 3rd, 2025. I meet her.
Listen, okay, listen. Are you on TikTok right now?
Yes, sir.
Come to my show. I'm on TikTok live right now.
Okay, sir.
And then can you, okay, listen, send me, listen.
Mshukishe umpandishe.
Do you know my page, right?
Yes, I VOO TV. I know your page, sir.
Okay. Then can you send me her picture on WhatsApp?
Okay, I will send you her picture and the three of them. I will send you three of them pictures, sir.
Okay. What's your TikTok name? So that by the time you come here.
My TikTok name is Odoguna Cyprus.
Okay, I'm gonna see Cyprus. Okay, all right, cool. As soon as you come in, as soon as you clock in, I'm gonna pick you up.
Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Okay.
Yeah.
Okay, sir.
Okay, he's coming.
Okay, sir.
Pastor,
God damn. Hey, moke hamurute uira. Man, hey, acha tupumue bro.
Naona naona tukimfanyia tu barter trade because hiyo pesa iwezi rudi, we give her
utajua we
We, John, leo mnatoa time.
Kenyan girl.
Pastor, leo mnatoa time. Anybody else want to zunguka here?
Lakini hata amefikiwa hata yeye.
Kakola ga white.
Hadi unaweza acha pengine mtu hata amefunguka
What? Okay, he's coming, he's coming.
Twende.
Sawa, nishukisha ingia hapo.
Gohikia, Tothie, honeymoon. Bring it back.
Sasa ongeza Nigeria.
Radieko, Radieko. Tunaenda wapi?
Vic, twende.
Salima. Ai, huyu manzi amenibamba, ameniroga kama Wakamba.
سويتوا هيك لما
Sitaki handcuffs, nipe kamba, nifunge hizo mkono na kamba.
لا
Knel aka Black Mamba, natingiza mkia kama mamba.
نسوي لنا وأجل لا.
Tukate rumba kwa dance floor, after show kitanda. How you move your body, you wanna get it in. Got the keys to my condo. Hop in, move your hips like a belly dancer. You do the one like Jamaica dancer. Go hikia, Tokyo, honeymoon, Russia. Hey, hey, hey. Go hikia, Tokyo, honeymoon, Russia. Salima. Hey, go hikia, Tokyo, honeymoon, Russia. Josephine, can you see me? Go hikia, Tokyo, honeymoon. Ashafika. Okay. Okay, let's go to Nigeria right.